Tunayo kila sababu ya kumshukuru Roho Mtakatifu kwa neema hii tena ya kuweko nyumbani mwa Bwana. Ametuvusha katika kipindi hiki cha maradhi ya kuambukiza. Tuko free. Amen. Corona mwisho itakuwa historia kabisa, ni ukurasa unaofungwa. Tunamwona Mungu akizidi kutupigania Watanzania kutoka kona zote. Tumshukuru Bwana kwa kumpigia makofi tena zaidi. Amen. Asante kwa kutupa kiongozi wetu wa nchi ambaye alituongoza katika mapambano haya. Na leo tumepita vizuri, tunaelekea kushinda kabisa. Kama ng'ombe kabakia mkia. Mgeukie jirani yako mwambie, kama sikufa na corona basi sifi tena mpaka wakati wa Bwana. Hallelujah. Niwashukuru tena kila mmoja ambaye anatia bidii kumtumikia Mungu kwa kutoa mali zake. Kipekee tunapiga hatua kwa kanisa na tunaendelea. Bado maono hayajakamilika, lakini tulikofika sio pabaya. Tunaendelea na plasta kama unavyoona, wiki hii tunaanza ndani. Tunaendelea, mwisho tutakutana kwenye sakafu wote hapa. Jumapili ndio tutamwaga zege hapa. Kwa hiyo kaa standby. Tukimwaga zege, ukiona imemwagwa zege ujue tunaenda kwenye vigae. Kila mtu atapewa boksi za kuleta. Sema niko tayari. Tutahitaji boksi hapa karibu 178, 180. Kila mtu utazigawa hapa. Utapewa tu ambakise unaleta 3. Maleni unaleta 100. Na kadhalika. Baada ya muda tutamaliza vigae, tutakwenda signboard. Lakini mlango kama unavyoona, hiyo ndio mlango wa kwanza tulikuwa tukiuzungumza. Hebu ufunge, na wewe mwenye TV unayerekodi hakikisha unauonyesha. Unauona unavyofungwa, una slide tu namna hiyo. Hiyo vyuma ni gharama kubwa sana, sio zile grili za kawaida. Huo mlango una gharimu 1,500,000 mpaka hapo uliposimama. Unaofuata hapa ndani kidogo utakuwa ni wa remote, itakuwa ni kioo kitupu ambacho kitakuwa ukikaribia, kitakuwa na sensor, ukikaribia hatua mbili kabla hujafika kitafungua chenyewe, na ukiondoka hatua mbili kinajifunga chenyewe. Hicho kinagharimu karibu milioni 5. Amen. Milioni 5. Kwa hiyo mlango utakwenda milioni 7 mpaka unasimama hapo sawa sawa. Na hilo jambo ni jepesi machoni pa Bwana. Kwa hiyo ukisikia mlango tu unakwenda milioni 5, ujue hiyo milimita kiwe nayo kaa hapa ni milimita 10 ambayo hata ukirusha jiwe sio rahisi kuvunjika. Huwezi kujigonga ukavunjika. Ni vyo vile utakuta benki chache au maeneo maalum na milango ya namna hiyo. Kwa hiyo tunaelekea kukamilisha na sisi maono yetu. Huo mlango ni gharama, vitu vyote tunavyoviona, tutakuwa na IC hapa ndani, tutakuwa na feni za kutosha, tutakuwa na taa za kutosha kiasi kwamba mambo ya recording yatakuwa meupe kabisa. Mtazamaji wangu wa YouTube utapata picha katika ubora unaotakiwa. Bado tuna vision hiyo, tuna maono hayo na tunaamini yatakamilika. Nimshukuru Bwana sana kwa wale wanaojitoa kipekee, mafundi wangu wanaofanya kazi around the clock, yani masaa 24 walali, wanafanya kazi kwa bidii sana. Niwashukuru wadau kokote waliko kutoka nje ya nchi, walichochangia ndani ya nchi, Karagwe kwenye kanisa la kanisa mama Kishao, nao wametoa mchango wao, wabarikiwe sana. Lakini kwa kuwa tujafika, tuhakikishe kila mtu anatia bidii kutoa tena zaidi. Kile ulicho nacho ukawaletea mafundi kidumu cha maziwa ni baraka. Ukawaletea mafundi mkate ni baraka. Uje na kitu kwa ajili ya mafundi, njoo na kiriba. Amen.
Mungu amenibariki na sambusa huku nimetengeneza kwa ajili ya mafundi. Wanapata motisha kidogo. Lakini ukija tu kazi yenu njema, atakula kazi njema. Sasa lazima uje na kitu fulani, uje na muhogo, uje na miwa. Shambani unalima nini huko uliko kwenu? Una kuku, lete kuku, lete kanga, lete bata. Umeshindwa kuvibeba hivyo kwa ajili ya vinyesi na vitu vingine, lete hela. Lete hela. Hii ni kwa ajili ya mafundi. Amen. Inakuwa baraka kubwa sana kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mwenye masikio. Lakini tutakuwa joto la Dar es Salaam tutalisikizia tukiwa nje ya kanisa. Lakini ndani kutakuwa na IC 24/7. Hatutakuwa na joto, kwa mahali ambapo tunaweza kumwabudu Mungu katika uzuri wa utakatifu. Hili jambo linawezekana, lakini maono ya kanisa tunataka kupiga hapa mpaka barabara ya lami kule. Ndio kanisa litajengwa hivyo mpaka kwenye barabara ya lami, itanyanyua gorofa kupanda juu ya lami, mlima ule utakuwa unaweza kushukia pale unashuka au unapita huku unapita. Ni vision iliyoko mbele, na hii ni jepesi machoni pa Bwana, sio jambo gumu. Wewe kaa nalo, lifanyie kazi, utaona makubwa kuliko haya. Hakuna mtu alikuwa anaamini hapa tutakaa hapa. Ni kweli? Lakini leo tumekaa hapa. Hakuna mtu alikuwa anaamini, wale walioko Karagwe huko na wengine hawakuamini kwamba utakuwa na kanisa Dar es Salaam. Walikuwa wanasikia tu hadithi, mchungaji anazungumza hadithi hadithi. Leo sio Dar es Salaam tu, lakini tuko kila mahali. Na vile vile hivi tunafanya maandalizi ya kwenda kwenye kongamano. Tuna makanisa, tunataka kufungua makanisa kila kona. Watu wengi wanahitaji huduma hii, na lazima tutengeneze walimu, tutengeneze viongozi ili wasambae katika kumshambulia shetani na kuchukua mateka, tayari kumfanya Yesu arudi. Sisi tunaweza kumfanya Yesu arudi kadri tunavyoleta watu wake nyumbani kwa Bwana, tunawaleta kwenye vitu vyao ambavyo shetani aliwachukua mateka. Kwa hiyo makongamano, semina zilikuwa zinatengeneza wachungaji, walimu, zinatufanya kuwa kitu. Kwa hiyo corona ingetuharibia, lakini tunamshukuru Mungu imeisha. Sasa tunakwenda semina mwezi wa 7 mwishoni. Tarehe utaisikia kama ni mfuatiliaji wa vyombo vya habari, utaisikia kwa Facebook ama kwa radio, tutaitangaza vizuri tarehe. Lakini semina ni mwezi wa 7. Kwa hivi karibuni nitarudi Karagwe kwa ajili ya kuandaa walimu, kuandaa viongozi, kuandaa kama bwana harusi anavyoandaa alafu anakaribisha. Natarajia kupata watu wa nchi zote na nje ya nchi niwapokee pale Karagwe. Kwa hiyo lazima nifanye maandalizi mapema kidogo, lakini nikienda ninarudi. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie askofu ni wa hapa hapa. Kwa hiyo nikienda ninafanya nini? Narudi, utaniona hapa baadaye, utaniona Iringa, utaniona Mwanza, utaniona Arusha, ni Moshi. Nimeweka makao, nimeweka kambi kwa ajili ya kuifanya kazi iimarike mahali. Lakini ukiona tu imetoweka wiki mbili tatu, basi ujue askofu yuko njiani anarudi. Lakini vile vile tunapaswa kwenda wote, ifikapo tarehe ile ya mwishoni, wote kama kanisa tunaenda. Anza michango yako sasa, muone upendo, upendo simama. Weka michango yako pale, shilingi 1000, 2000, kwamba hii ni safari ya Karagwe. Safari unaiandaa, usibaki hapa. Haleluya. Kama ni mwimbaji kwaya, usibaki hapa. Anza kuomba likizo, anza kutafuta maarifa ya kumwomba bosi wako ruksa. Ukimweleza mambo ya Mungu wengine hawakubali. Kwa hiyo hatuwaelezei mambo ya Mungu, tunatoa sababu zingine. Naomba nikaone ndugu zangu mara moja, kuna dharura. Ukienda unamuona mjomba hata mmoja tu, unapitiliza, unakuja kwenye akikuuliza mjomba, nimemuona na sema na nimefanya nini? Ni hekima tu hapa inahitaji kutumika. Lakini ukianza kumueleza iseme nataona ni upumbavu huo. Kaa hapa ushughulike na ng'ombe. Lakini unatafuta maarifa ya kumtoka. Mwenye masikio, nafikiri semina hii ya Karagwe mabasi yataongozwa na Mombeki.
Ndio atakuwa kiongozi wa msafara. Kwa sababu anapojua vizuri na taratibu zote za njiani. Sasa kama ana shughuli za dunia, kazi kwako. Haleluya. Haleluya. Mungu ametupa vipawa. Unaona Suleiman hapa anapoimba safi sana, kwaya inaimba vizuri, tumebadilika. Kanaani Dar es Salaam sio ile tena, ni kitu kingine. Ka ukumbi haka ni kadogo kama unavyoona, hatujaenda mbali sana, lakini hakuna hata viti vya kukaa. Lakini tunaenda hivi, tutakuwa na maelfu ya watu muda si mrefu ujao. Lakini tuna vipaji kama unavyoona, wanaimba wanakwaya hapa, yule Laineti anaimba vizuri katika viwango na wengine wengi. Akiwemo kijana huyo anaimba vizuri. Nimemsikia siku moja, nimekaa hapa, nimekuja kabla hawajatoka, nikisikia sauti ya kipekee nyuma yangu, nikalazimika kugeuka, nikaona mtu hapa, kumbe ni kijana huyu. Nikasema huyu ana kipawa. Hebu njoo kijana yule pale, yuko wapi wewe hapa? Aha. Njoo tu. Huyu tulihubiri wote siku moja, unamjua? Alikuwa na madudedude huko, akaenda akarekebisha kidogo, ataendelea kurekebisha. Alikuwa na kiduku, kiduku kinaenda kinapotea, akanyoa. Na mwenzake yule ambaye anatumishia hapo, wote walinyoa viduku kabisa, wakarudi kuwa sawa sawa. Na shetani anataka kumpeleka mbali, lakini amerudi amerekebisha vizuri. Kwa manyoya anafika huku kumechonga chonga huku, ameenda amezipunguza, zimejaribu kulinganiana, haziwezi kuota kwa upesi, lakini zikiota utamwona yuko sawa sawa kabisa. Lakini ana kitu, ana karama, ana sauti nzuri. Sasa nimemfahamu kwa uimbaji wake, kwa kitu cha kipekee. Leo nikaona nimjue jina lako. Unaitwa nani? Elisha. Nilikuwa simjui kabisa. Nilikuwa naona miti kama naona ni watu kama miti. Lakini sasa baada ya kuendelea kuimba nimemuona sawa sawa. Tuko tayari kusikia neno? Tuinamishe vichwa vyetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mchana huu tena tumeketi chini ya hema hii kusikia kutoka kwako. Bariki anayesikia akiwa mbali au karibu, aliyoko Europe, Amerika au Mashariki ya Kati, kokote Afrika, baraka za Bwana zimguse. Kada anavyosikia na kuelewa maneno haya, ndivyo nuru imruzukie, na yale magumu, shida ziwe mbali naye katika jina la Yesu. Neno lako lituoshe, tuwe safi katika roho, tuwe safi katika mwili, katika jina la Yesu. Kazi za giza zihame, kazi za kichawi zishindwe. Bwana tamalaki katika ibada hii katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Kabla ya kuendelea, tumekuwa tukiombea watu mahali hapa na watu wakifunguliwa katika shida zao mbalimbali na kutolewa katika mateso kadha wa kadha. Wamekuwa wakithibitisha kwa shuhuda zao, na wewe mwenyewe umekuwa shahidi kwa jinsi unavyopona na kufunguliwa, hususan mtazamaji wangu na msikiaji wa radio na mtazamaji wa YouTube. Umesikia mengi, umeona mengi, na jinsi Yesu anavyowafungua watu bila kutumia maji wala mafuta wala udongo wala pesa, bure tu. Unaweza kumuona mchungaji Robert, Askofu Robert bure bila gharama yoyote. Na Mungu akionekana katika kuponya na kuokoa katika kanisa hili kwa viwango vingine. Yale walioshindwa wanadamu magumu hapa yamepatikana kwa njia rahisi na bure, hakuna gharama yoyote. Kwa maombi hapa watu wengi wamepokea miujiza yao, wawe kanisani, wawe karibu, wawe mbali. Neno la Mungu ni kama silaha tunaweza kuituma kokote ikaenda kutimiza makusudi yake. Tumekuwa na shuhuda hizo leo tena tuna shuhuda mwingine kutoka Norway. Yuko mtu amepokea muujiza mkubwa hapa na anayo mengi ya kuzungumza nasi. Tumsikilize tena kabla ya kusikia neno la Bwana. Uko tayari kusikia?
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo.
Nina ushuhuda ninataka nishuhudie. Ni ushuhuda mkubwa sana, tena uko kama vile mrefu kidogo, lakini ninawaomba mjitahidi musikilize, kwa sababu itakuwa kama vile ni mafunzo nataka nifunze na wengine wa mama na iwaokoe wengine wa mama kama vile mimi. Najua hapo kanisani pako wa mama zangu, pako wa dada zangu, pako wa dogo zangu, pako wa baba, pako wa kaka, pako watoto kama watoto wangu. Lakini ni ushuhuda ndatoa kwa mama sana sana. Mimi ni mzaliwa wa Kongo, lakini kwa hivi naishi Ulaya. Nina miaka 7 hapa Ulaya, naishi Norway. Miaka 7 hivi. Mu miaka 7 nilikuwa naishi na mume wangu kwanza Afrika. Kule Afrika kwa kweli nimehangaika kwa waganga sana. Hii ndio kitu kinataka nishuhudie kwanza. Nataka iko kama vile niko na tubu. Nataka nimwaibishe shetani. Niliishi na mume wangu kule Afrika. Mimi maisha yangu ilikuwa ya kwenda kwa baganga wa kienyeji. Ndio ilikuwa maisha yangu. Niliishi ndoa yangu tu kwenye furaha na amani. Nikazala mtoto wa kwanza, mtoto wa pili. Kumtoto wa tatu mume wangu akawa vile akaanza kunisaliti sasa. Alipoanza kunisaliti nikaiona dunia na nikuia buchungu, nikaona kama vile bunyumba unanikuia buchungu. Basi kwa kina mama nikizani mnajua kama rafiki ndio anapelekaga mtu munjia za kipagani za shetani. Rafiki yangu alikia kanambia pia nikuoneshe mganga ni babangu mdogo ya hivi na hivi na hivi. Tukaenda. Ndio maana nataka nishuhudie juu usiseme kama eti mimi nimeenda kuwaganga. Sasa kule kuwaganga ulienda kufanya nini? Eti mimi nimezungurukaga sana kuwaganga. Hadisia chanzo na nini ilikupeleka kuwaganga? Ili na Mungu wa mbinguni aone kama unamwaibisha shetani. Usiseme tu ulienda kuwaganga. Kule ulienda kufanya nini? Sasa hadisia benye ulifuata kule. Kama vile mimi nimefuata kule kwenda kutafutana na dawa za mapenzi za kumupa baba watoto wangu, ndio ili nibebaga kule mia. Kuna kingine. Sitasema eti niliendaga kutibiwa nilikuwa naumwa, hapana. Nilienda kufanya kutafuta eti dawa ya uchuruzi, hapana. Nilienda kutafuta dawa za mapenzi ndio zilinibebaga mimi kwa baganga wa kienyeji. Kila dawa ile baba alikuwa ananifanyia zimwe eti ukoge usiku mwezi kitoka, zote zilikuwa hazitumiki. Nimempa mume wangu madawa mingi sana mchakula, lakini zote zilikuwa hazikamati. Nimempa dawa mingi sana. Pika hii msombe, pika hii sijui mchicha, pika mtilie maji ya kukoga. Yaani jamani, mpaka ya mwisho akanipa eti nimuue sehemu zake za siri. Eti iwe ndo utie chini ya kwetu tuko na Kongo tuko na kitu bitu maba naita mtungi. Mkirundi wanaita kama ni mubindi kama mubindi. Kwetu tunaita mtungi. Inatiaga maji baridi sana, inatengenezaga watu sijui kwetu tunawaitaga bambote, ndio wanatengenezaga hiyo mamitungi hiyo. Unatiaga ndani maji, inatia maji baridi sana ni ya kukunywa. Huyo baba akanipa dawa, akaniambia hii dawa hii uifunge na kile kitambaa chenye mnatumikishaga ile saa mnamaliza kufuata tendo la ndoa. Uchange na hii dawa alafu ndio itie chini ya ile mtungi. Mume wako akikuwa anaenda kule nje kwa wale wanawake sehemu zake za siri zitakuwa zinatumika. Na kweli nilifanyaga hicho kitendo. Ndio maana nataka niwaambie nini nilifuata kuwaganga. Mjue kina mama, muache hizi tabia sio nzuri. Unaona leo hii inanitesa. Nilifanya ile dawa kweli ilitumika na nikasikia tetezi ilitumika. Lakini alinipatiaga condition akaniambia kama nikikuwa msiku zangu nisendage kugusa ile kitambaa. Tu kuko na ingine kitambaa nimemtiliaga bwanangu chini ya kusea ya kulalia chini ya mto hivi nikaingiza. Akaniambia jikaze ukikuwa msiku zako usiendage kugusa hiki kitambaa. Lakini Mungu akitafuta kukuaibisha na kuaibishaga tu. Niliendaga nikapagusa, niko natandika hivi kukitanda asubuhi, mkono wangu kaenda kugusa ile kitambaa. Basi ile dawa ikakufa vile. Hakuchoka, sikuchoka mimi. Sitasema mganga hakuchoka, mimi ndio sikuchoka kwa sababu niliendelea kufanya yale maovu yangu tu, sikuchoka. Nikaenda tena akanipatia dawa. Wa mama, nataka niseme kitu. Nikizani hapo kanisani kweli nakubali mshampokea Yesu, mko wa Kristo wengi sana hapo. Lakini kuko balipitia mitihani kama yenyewe nilipitia, kuko balipita munjia za shetani kama hizo nilipita hemu. Kama mnasikia kuko dawa wanasemaga kama eti nguyo mwanamke huyo walishaka mkulisha bwanake nyama mumatako huyo. Nguyo mwanamke walishaka mpa mume wake nyama za sehemu za siri. Ni kweli wa mama, hiyo dawa ipo. Ipo hiyo dawa. Mimi nilifanya hiyo dawa hiyo. Ndio maana naona kweli nimezini na mwanaume. Na siishi na mwanaume, naishi mimi mwenyewe na watoto wangu tu.
Kila nikimuona tu akikia tukizini, asubuhi nikiamka napaswa kujikuta nimezini na mwanaume, nimefanya tendo la ndoa. Alafu tena najikuta maumivu ni makali sana yenye mimi napata. Alafu kichwa kinaendelea kuniluma ile mwaya nguvu. Mwisho tena sana nishafika hapa Ulaya, nikatuma tena habari kule Burundi eti wanitafutie mganga wa kienyeji wa kunitunza. Sichoki na yenye nilifanya kwanza. Sasa niko kule madawa za mapenzi nilikuwa natafutia mume wangu, niko nampatia vitu namkulisha, sijui vya kukoga, sijui vya kufanya nini. Nikarudia tena kurudilia dhambi zangu. Nimepoteza karibu ni hela dola hata 1000 yote, niko natuma eti wanifanye, eti wanitunze hiki kichwa kiishi. Sijui eti wameniroga, sijui eti wamenirogaga hapo mkambi kwenye nilitokeaga, sijui kama wamenisikiliaga bwivu ya nini. Majini, huyo dada kaniambia eti yeye anatunza na majini, hizo jini zake zitakuwa zinatoka huko Afrika zinakia kunitunza mimi hapa Ulaya. Unaona? Yaani nimepoteza hela, tuma hela, majini zinalomba pombe, nanunulia majini pombe. Uko nasikia mimi mwanadamu niko najiunganisha na majini. Yaani mimi mwenyewe niko naenda kujiunga. Kujua na kutokujua najiunga. Pesa zangu zo peke ndio zinaenda kunitesa mimi, zinaenda kunitia njia ya maovu. Mungu anisamee, hii ni ushuhuda natoa, hii ni ushuhuda wangu natoa. Wamama muisikilize kwa makini. Papa Robert toa hii na nipatie wamama hii ushuhuda wasikie. Na kama kuko mwanajua analendaga kwa vitu vya waganga, akuje tu hapo atoe siri, atubu tu, njoo atamsamee, Mungu atamsamee. Atubu njoo apate kuokoa wengine. Na kama kuko mwenye na mipango ya kwenda, aache kabisa, asiende. Na kama kuko mwenye anajua analendaga tafuta dawa za mapenzi wala dawa tu za biashara, kabisa atubu na achane na hizo njia. Ni njia potofu, ni njia za kuumiza mtu. Uko naenda kwa mganga mwenyewe, ukitazama mahali penye analala, mahali penye anaishi, unajiona tena wewe tena unajua unaonekana huko kama vile tajiri kumzidi yeye mganga, na unamupa mahela yako na vinakuja kukuletea mwisho hasara. Unaona? Kwa kweli nimesumbuka njoo kumwisho sasa hapa 2019, hapa 2019 hapa njoo nimekia kufunga ndoa na huyo mwanaume sasa, huyo mwanakia kuzini na mimi, wakanifungisha ndoa chini ya mlima, ndani ya jiwe kubwa. Ndani ya hiyo jiwe palikuwa ni giza, hapana nuru, hapana mwanga yoyote ile, ni giza kusonga mbele. Afu tulikuwa watu watatu, mimi na huyo mwanaume na mwenye alitufungisha ndoa. Huyo mwenye alitufungisha ndoa nilikuwa nafanya nguvu yangu yote nimuone sura yake, sikuionaga. Alikuwa anageuka sura, inageuka mweusi, sura inageuka ruji, sura inageuka mweusi, sura inageuka ruji. Namfananisha mwanamke, naona nageuka mwanaume. Namfananisha mwanaume, naona nageuka mwanamke. Nilishindwa kuelewa sura huyo mtu. Alafu palikuwa meza na kitabu pale, hiyo kitabu ndio alitusomea. Kumaliza kutusomea wakaniambia eti nitie vidole juu. Simjui huyo mwanaume alishavala koti sasa hapo na suruali yake ameshimama pembeni yangu. Wakanitia ringi kwenye kidole. Kweli nikafungishwa ndoa. Kumaliza kunitia tu hiyo ringi, yani 2019 yote niliteseka, kidole kikakakama, kikavimba, kikaanza kuwa kinaniluma mwaya nguvu, maumivu makali, nikilala, nikiamka kidole kinakakamaa hakitumiki. Maumivu moja ya kufa, kidole kikavimba, maumivu, nakuwa naangalia kidole nakosa msaada. Kwenye mimi nilikiaga naingiaga ni kanisa ya wazungu. Wazungu hautaenda kuwatolea ushuhuda ya hivi, hawajui, hawaelewi, bako tu kwanza pale hawataelewa kwanza. Lugha yenyewe kwanza ndio sijui yenye ndaenda kutoa hiyo ushuhuda ya mambo machafu yenye nilifanyaga ya kwenda kuwaganga, ya kuzini na wanaume watu huko kukongo kwenye kwetu kwenye nitokea Afrika. Nimezini na wanaume wa watu karibuni wanaume 7. Wale wote niko nazini na kutafuta tu maisha ya kulea watoto wangu tu wakue. Nilizini masehemu mbalimbali, nilikuwa nazini hovyo. Nimezini nje, nimezini kwenye ofisi, nimezini ndani ya gari nje barabarani, nimezini kwenye mahotele. Jamani, hii ni funzo. Mungu anisamee na tubu. Juu sitaki tena kuyarudilia na sitaki kuzini tena na mwanaume wa mtu. Nimeacha kabisa, nimeacha, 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 nimeacha. Natembea kunjia za Mungu sasa, kunjia za Bwana Yesu Kristo aniokoe. Nahitaji niwe na wokovu ndani yangu, nimjue Mungu zaidi, nijue njia ya Bwana zaidi. Ndio maana nimeacha uzinzi. Mimi nilikuwa mzinzi, nilikuwa kahaba. Juu wakati nimezini na wanaume wa watu, manake nilikuwa kahaba. Na nilikuwa nazini munjia za zisizostahili. Kwenye mahoteli, ndani ya gari, nje. Kwenye maofisi, fasi yote tu. Yani sitasema nilikuwa mtu mwema, nilikuwa mtu mchafu, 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 mchafu mbele ya macho ya Bwana. Lakini naomba Mungu anisamee. Kwa kweli nikaongeleaga rafiki yangu mwana aishi Amerika, nikamwambia matatizo nayo niko nayo, nikamwambia nimevishwaga ringi kwenye kidole, huyo mwanaume ananitesa kwa anakia kuzini na mimi kila siku. Akanambia, chunga nikupe namba ya papa moja wa Tanzania, upime kumuita yule papa, anasaidia watu wengi sana.
Nikamwambia nipe, akanipa. Nikampigiaga papa, nikamwandikia kwanza papa, papa kanijibu, nikamwandikia tena kanijibu. Basi tukakia kuongea na papa. Nashukuru mwezi wa 3 2020, hii 2020 ndio nimefunguliwa kukutana na Papa Robert. Ndio nimefunguliwa mwezi wa 3 2020 hii. Papa kuniombea tu siku moja, baba ameniombea. Ile baba nimeniunganisha sala ya toba tu. Jamani, mi kupewa tu sala ya toba, kumkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ile ringi imetoka kukidole. Jamani, niko mzima, nimepona, nimepokea wokovu yangu, nimepokea uponyaji wangu kwa mwezi moja. Makuna maajabu Mungu amenitendea. Hakika nimeamini Yesu yuko. Jamani, tumkimbilie Yesu, anaweza. Ni miaka 2 nimevalishwa ringi, niko kwenye mateso, niko na zini na wewe mwanaume. Mwezi wa 3 2020. Jamani, ringi imetoka kwa kidole yangu, kidole kimebakia kizima kizima kizima. Ile maumivu sijui kwenye ilipotelea, sijui. Baba ananisaidia sana, kanisa ya Kanani inanisaidia sana, kanisa ya Kanani inanisaidia sana. Baba ananishikililia na mkono wa kuume. Papa Robert ananishikililia na mkono wa kuume. Msaada wa Papa Robert kwangu sijui ndauadisia aje, sijui ndausema aje. Baba kwa ananisaidia hata usiku ananiita, ananiambia Arieti mwanangu, amuka, pambana, amuka uombe. Jamani, ninamshukuru baba yangu Papa Robert. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie, Mungu akujaze nguvu. Shimama na Yesu baba. Kanisa, watumishi wengi ni wa uongo, ni wapotovu, ni wanaangamiza wanadamu. Shimama na Yesu wako baba, usimuache. Muujiza wangu nimepokea kwa mwezi mmoja tu, mwezi wa 3 kuombewa, pete ikatoka kwenye kidole yangu, kidole kimesha kuwa kizuri, hata nilale hakika kamai tena, kimesha nyoka, kilikuwa kimesha jikunja, kinakatala kutumika, kimekakama, maumivu, kuvimba ovyo. Kunisalisha tu sala ya toba, kidole kikatoka. Papa kuniombea hiyo siku moja, baba ameniombea. Kwa kweli nimefunguliwa, nimepokea muujiza wangu. Ninamshukuru sana baba yangu mtumishi wa Mungu Robert, ninamshukuru wa kanisa la Kanani Tanzania, ninamshukuru. Jamani, mtubu, mtubu, mjifungue kama sina mimi najifungua hapa. Mtubu, mimi nilikuwa mjini ya Kiislamu, kama ya majini yalikuwa yananisumbua au wanaume wenye kukia kuzini na mimi, kama walikuwa wanatoka huko, walikuwa wananipeleka mimi, nilikuwa naenda kutumika makazi hapo Tanzania yote nilimaliza mimi. Niko natumikia kuko msanii mkubwa hapo Tanzania hapo, siwezi nikamtaja jina. Mimi nilienda kutumika kazi kwa huyo msanii mkubwa mwenye anaimba nyimbo za kidunia. Mimi nimetumika hapo Tanzania sana, wako nanipeleka. Naona life hivi napelekwa kufanya kazi za ndani. Nazunguruka manchi zote za Afrika, wako nanipeleka kwenye maduka. Wananiambia baki hapo utakuwa unachuuza ndani ya hii duka. Baki hapo utakuwa unafanya kazi ya mtu, utakuwa unapika na kufua na kukoropa. Nimeteseka jamani, nimeteseka mwa miaka 7 niko hapa Norway, nimeteseka. Ninateseka Tanzania yote, mimi hakuna kwa sijui. Kwenye ulimwengu wa roho nilikuwa naenda napelekwa, tunapaona. Tanzania siyapafikaga tangu nizaliwe, lakini wachawi walikuwa wananipeleka mimi naenda kutumika Tanzania. Tanzania mimi naijua ile kwa usingizi jinsi wananipeleka. Wasanii wakubwa wakubwa pale mimi niliwatumikia makazi, nilikuwa mtumishi wao wa ndani. Maduka makubwa makubwa mimi nilienda kuchuuza mule ndani. Jamani, Papa Robert, sijui niseme ai baba, na kufunika kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, shimama na Yesu wa kweli. Shimama, unanifungua muujiza wangu nimepokea mwezi mmoja tu. Papa unaniongoza sala ya toba. Kweli ukaniambia mwanangu Arieti, shimama, usimwache Yesu, tubu makosa yako yote uliyofanyaga. Utubu usifuchike kitu. Baba, nimefunguliwa, niko uhuru. Ushuhuda wangu inaitoa iwe mafunzo kwa wengine wa mama wenye walienda kwa waganga wa kienyeji, wasiwe tu wanasema nilienda kwa mganga wa kienyeji, sema na nini ulifanya kule, juu uzidi kufunguliwa. Unaona baba, ninakushukuru, asante sana kanisa, Mungu azidi kuwabariki, tuko pamoja nanyi, amen.
Haleluya. Umemsikia huyu dada amejieleza vizuri sana, kaeleza vizuri, yani inavyotakiwa ndio hii. Zungumza, ulienda kwa mganga kufanya nini? Si useme tunaenda kwa mganga nikaenda hospitalini kufata nini? Nini kilikupeleka? Ulichanjwa, uliogeshwa, ulivuliwa nguo, ulilala na mganga? Eleza tu yote kinagaubaga, ndio muujiza wako unapokuwa dhahiri. Usipomdhihirisha shetani na matendo yake, hutapokea muujiza kutoka kwa Mungu. Kiwango unachotoa ushuhuda ndicho kiwango utakachopokea uponyaji. Wako watu wanapokea kidogo kidogo, lakini wako watu wanapokea full. Amen. Kwa sababu ya aina ya ushuhuda unaotoa. Huyu kazungumza yote kinagaubaga, hakuacha kitu.
Mpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya dada huyu. Ndiyo, wewe nawe unayonisikia kadhalika, tengeneza ushuhuda kama huo pia nitumie. Yuko mmoja hapa pia kutoka state moja ya Amerika, Kentucky, could be wrong, itakuwa Kentucky. Nafikiri tutamsikia Jumatano kwa neema ya Bwana. Lakini ziko shuhuda nyingi za namna hiyo ambazo tunazitoa hatua kwa, tutaendelea kusikia hata nikiwa kokote, nitaendelea kuziweka mpaka zitakapoisha. Jina la Bwana libarikiwe. Uko tayari kusikia? Tulikwisha omba na somo letu lina kichwa kubarikiwa kwa nyumba ya Obedi-Edomu. Kubarikiwa kwa nyumba ya Obedi-Edomu. Kubarikiwa kwa nyumba ya Obedi-Edomu. Tuangalie Biblia zetu katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Second Psalms chapter 6 1 to 11. Kubarikiwa kwa nyumba ya Obedi-Edomu. Tunasoma Biblia zetu kuanzia Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Neno la Mungu linasema hivi: Basi Daudi akakusanya tena wateule wote wa Israeli, watu 30,000. Akaondoka Daudi akaenda pamoja na watu wote waliokuwa pamoja naye mpaka bahari ya Yuda au bahala ya Yuda, ili kulipandisha kutoka huko sanduku la Mungu lililokuwa ama lililoitwa kwa jina la Bwana wa majeshi akae juu ya makerubi. Wakaliweka sanduku la Mungu juu ya gari jipya, wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyoko Kilimani. Na Uza na Ahio wana wa Abinadabu waliendesha lile gari jipya. Wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyokuwa Kilimani pamoja na sanduku la Bwana, na huyo Ahio akitangulia mbele ya sanduku hilo. Daudi na nyumba yote ya Israeli wakacheza mbele ya Bwana, wakacheza mbele ya nyumba ya Bwana kwa nguvu zao zote. Aha. Mstari wa ngapi? Wa 5. Daudi na nyumba yote ya Israeli wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote, kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa kayamba na kwa matoazi. Hata walipofika kwa uga ya Nakoni, Uza akalinyoshea mkono sanduku la Mungu akalikamata, kwa maana wale ng'ombe walikungua. Ndipo hasira Bwana ikawaka ikawa juu ya Uza, naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake, hata kafa pale pale penye sanduku la Mungu. Daudi akaona uchungu, manake akakasirika, akaona uchungu kwa kuwa Bwana amemfurikia Uza, akapaita mahali pale Peresi Uza hata leo. Naye Daudi akamwogopa Bwana siku ile, akasema, litanijiaje sanduku la Bwana? Basi Daudi akutaka kulileta sanduku la Bwana kwake mjini mwa Daudi, ila Daudi akalihamishia nyumbani mwa Obed-Edomu Mgiti. Sanduku la Bwana likakaa katika nyumba ya Obed-Edomu Mgiti kwa muda wa miezi 3, naye Bwana akambarikia Obed-Edomu na nyumba yote. Amina. Mahali hapa tunajifunza kwamba kuna wakati sanduku la Bwana lilikuwa limetwaliwa na Wafilisti, Wakawa wamelichukua. Israeli wakawa wameshindwa vita, wakapigwa mpaka wakanyang'anywa sanduku la Bwana, wakawa kwenye mashimo, hawajui watalikomboaje, hawajui wataliletaje, na sanduku la Bwana ndio lilikuwa katika nyumba ya kuabudia. Kwa hiyo ibada zilikuwa zimekufa kwa sababu hawana sanduku la Bwana. Kwa hiyo wakawa hawana shujaa wa kwenda kulikomboa lile sanduku. Mungu mwenyewe akajipigania, hakwenda mtu kumpigania, aliwapiga wale waliomkamata, akawatandika majipu, akawapiga mji wote ule. Wakalazimika kwenda kwa waganga wa kienyeji kuuliza kwamba mbona tunapata hasara baada ya kulichukua sanduku la Bwana hili, tunapata mapigo haya kwa sababu gani? Mganga akawaambia ni kwa sababu ya lile sanduku, yule Mungu ana nguvu kuliko miungu yenu. Sasa wakamuuliza tufanyeje ili tuweze kuliondoa, maana kila anayeligusa anakufa. Akasema msilishike, tafuteni ng'ombe ambao hawajakamwa, wafungeni vizuri, alafu lichukua sanduku la Bwana, libebeni, liwekeni juu kwa wale mashehe walioteuliwa kwa shughuli hiyo, alafu lielekezeni liende huko, alafu liacheni litaenda lenyewe. Wale wakafanya hivyo kwa unyenyekevu. Baada ya kipigo, walizania wamepata sanduku la Bwana kushangilia, lakini wakapata matatizo makubwa sana. Wakalazimika kuliweka hapo sanduku la Bwana, alafu wakaliacha liende sasa nchi ya Israeli. Sanduku likaongoza mpaka kwa Israeli. Wale watu wakaambiwa sanduku limekuja lenyewe, Mungu amejipigania mwenyewe, akaja. Ikawa sherehe kubwa katika Israeli. Hakuna aliyepigana, lakini Mungu amekuja mwenyewe, amewatambua mpaka akaja. Ikawa furaha kubwa sana, ikawa sherehe isiyo na kifani. Mfalme akaarifiwa habari hiyo na makuhani kwamba sanduku la Bwana limekuja. Akatoka mfalme na taifa lote, ikawa ni furaha isiyo na mfano, wa matoazi, wakayamba, wa nini, wote, ikawa ni kelele mji mzima, tunakwenda kulipokea sanduku la Bwana kwa lengo la kulileta mjini mwa Daudi. Kwa hiyo Daudi akawa ameandaa mahali, sherehe ikaandaliwa, linaletwa sanduku la Bwana. Baada ya kwenda kule, masharti hayakubadilika. Masharti ilikuwa usilishike sanduku lile kama sio kuhani. Kuhani pekee ndio aliruhusiwa kufanya hivyo. Lakini Uza, kwa sababu ni mtoto wa kuhani, mtoto wa mchungaji, akanyosha mkono kuligusa, akachomwa pale pale akafa. Lile jambo likamkera Daudi, likasema sasa kama mwanangu anakufa, kama mwana wa kiongozi wangu anakufa, sanduku kwa nini limekuja? Si bora lingelikaa huko? Lina faida gani kuniondolea mtoto? Lina faida gani kuniletea matatizo haya? Akakasirika, akasema sanduku lenyewe silihitaji tena. Kama lilikuwa linakuja nyumbani kwangu silitaki, atafutwe mtu mwingine. Akatokea Obed-Edomu akasema lileteni kwangu, leteni kwangu hapa, mimi nitalipokea. Amen. Mimi nitafanya nini? Lileteni kwangu nitalipokea. Hatimaye walipolipeleka kwa Obed-Edomu, Daudi akiwa amekasirika, amelihamishia huko. Mungu akaibariki nyumba ya Obed-Edomu. Kwa miezi mitatu tu kila kitu cha Obed-Edomu kilibadilika. Baraka zikawepo, afya ikawepo, maradhi yakaondoka, akila analotia mkono kulifanya likafanikiwa. Ghafla Obed-Edomu akawa mtu mkubwa aliyejulikana kwenye mtaa, mpaka mfalme kumjua Obed-Edomu ni kutokana kwamba Bwana amembariki. Kwa hiyo Daudi alipoambiwa nyumba ya Obed-Edomu imebarikiwa, miezi mitatu Daudi amekasirika, ajaje kulitazama. Alipoambiwa Daudi Obed-Edomu amebarikiwa, akasema kama baraka ziko namna hii, na mimi sasa mlilete kwangu. Yule aliyemkasirikia akawa amemtamani tena haje kwake. Hivi tunaona mtu akiwa na vijihela kidogo, akiwa na vyeo kidogo, anafika mahali anamkasirikia Mungu. Mtu akiona jambo limefanyika kanisani anamkasirikia kuhani. Hamtaki mchungaji. Kwa nini umesema haya? Kwa nini umezungumza haya? Kwa nini umenidhalilisha hivi? Kwa nini hukunifanyia vile? Wanakasirika. Ndugu zangu, Mungu akasirikiwi. Mungu unamshukuru kwa kila, hata kama mkeo amekufa, mwanao amekufa, mmeo amekufa, usije ukamnungunikia Mungu. Mshukuru Bwana kwa kuwa umemtoa mzazi wangu, umemtoa mke wangu, umemtoa mwanangu. Jina lako libarikiwe. Usifanye dhambi kama ambavyo Ayubu hakufanya dhambi katika jina la Yesu. Daudi alipokasirika kwa ajili ya Uza kufariki, Mungu akaibariki nyumba iliyompokea tu ikabarikiwa. Na Daudi alipotaka kulichukua sanduku kuelekea kwake ikawa vigumu tena, zile baraka hakuziona tena. Mungu akumbariki kabisa, akamwacha katika maisha yake hayo hayo. Lakini Obed-Edomu akajulikana kwa sababu alilipokea sanduku la Bwana. Anaongea na watu hapa. Tunajifunza nini? Ziko baraka ambazo zinapaswa kuja kwetu kwa kumtumikia Mungu. Tunabarikiwa sio kwa kuomba tu peke yake. Tunahitaji kutumika. Tunahitaji kumpokea Yesu. Tumpokee Yesu kama mtumishi. Tuwe tayari kutumika ili Bwana atuinue. Pale ambapo unakuwa na shida, una mateso, ulali usiku, una ndoto chafu, una ukimwi, una laana, shughuli zako haziendi, mambo yako yamekwama, we ni mtu wa magonjwa mwaka kwa mwaka, we ni mtu wa shida mwezi kwa mwezi, hela yako nyingi unayokusanya inaishia pharmacy kutajirisha wengine, we ni mtu wa kuugua tu, kile kushika hela ni maradhi, kushika hela ni maradhi. Hakuna kibubu ambacho kimejaa hela. Kibubu chako inafika mahali unakivunja, unakuta shilingi 500 tu ulioweka, kwa sababu ya shida hata 500 unaitaka. Ni kweli? Unafika mahali hata 500 unafanya nini? Unaitaka ikusaidie. Hakuna kibubu ambacho kinajaa hela. We ni mtu wa matatizo tu 24/7. Ukienda huko ni shida, watoto wamepigana huko, mtoto kafukuzwa shule, hiki unafanya hivi hamna. Ukienda shambani ni matatizo matupu, mara ngedere wamekula mahindi yako yote, mara jirani amekwapua alizeti yako, mara kile kimesimama. Ukirudi nyumbani mke ndani amejivuruga. Umekuwa ni mtu wa kulia, ni mtu wa matatizo, ndoto, usingizi wako umekuwa ni ndoto tu chafu, ni mtu wa kukimbizwa, ni mtu wa kulala na majini, ni mtu wa kulala na vitu vinavyokutisha. Umekuwa huna raha kukaa duniani, hata wakati mwingine utamani kufa. Kwa nini nisife tu? Umehangaika kwa waganga, pesa yako nyingi imeliwa na waganga, hela yako nyingi imeliwa na manabii wa uongo, nao hawana tofauti na waganga. Mganga anataka hela na nabii wa uongo naye anataka nini? Unaenda na shida kumuona mchungaji 300,000, 400,000, 200,000. Umekuwa ni mtu wa shida tu. Kama ulimsikia Mbakise hapa anasema kumuona nabii huko na Nigeria $50 unatakiwa kulipa kila mwezi, kila mwezi. Kuna maombi ya daraja hii, kuna maombi ya daraja hii, kuna maombi ya maskini, maombi ya matajiri, ofisi ya kuona matajiri, ofisi ya kuona maskini. Kanisa limekuwa mchafukoge. Kila mtu anatafuta ndururu, anatafuta hela. Watu wamehangaika na hela nyingi zimeliwa, matatizo yako yako pale pale. Hivi unavyonitazama, unanisikia kwa radio, unaniangalia kwa YouTube, wewe ni shahidi. Matatizo yako yako pale pale, hayajawahi kupungua. Lakini ukiangalia maisha yako yanakuwa mabaya siku baada ya siku, na hela ulizopoteza na magonjwa viko sambamba tu. Sasa umesikia habari za Kanaani mahali hapa Kunduchi, Dar es Salaam. Umesikia habari za mtumishi wa Mungu mahali hapa. Unakuja kwenye maombezi kama hivi na kufundisha neno la Mungu, ukilielewa nyumba yako itabarikiwa kama Obed-Edomu katika jina la Yesu. Kadri usivyoelewa neno la Mungu ndivyo unavyopoteza muujiza wako. Kadri unavyosinzia, yani Ibilisi anajua watu wakielewa maneno ya Mungu wataponywa. Sasa anachofanya ni kufanya neno lile tusilielewe. Atatuzuia tusije kanisani, ataleta mvua, ataleta vikwazo, mtoto ataumwa, simu zitapigwa. Kote unaweza kushindwa ukasema naenda kanisani tu leo, sitaacha kwenda nyumbani kwa Ibilisi. Akikusoma akaona huyu hataacha kwenda kanisani, anakuacha uje. Akishakuacha uje, anatuma aina nyingine ya mapepo. Mapepo ya kwanza ni ya kukuzuia, utayashinda kwa jina la, anarudisha kikosi nyuma, ana retreat, anatuma aina nyingine ya askari kwamba nyinyi mfuateni huyu, hakikisha asikii neno la Mungu. Kwa hiyo anakuja mapepo mengine. Mapepo ya kwanza ilikuwa ni kukuzuia, yanatumia nguvu kukuzuia. Ukiyashinda, mapepo mengine ni mapepo ya kukulagai tu. Ibada ikiwepo unasinzia, ukisikiliza uelewi, yanakuchekesha chekesha, yanakueleza mikopo yako, yanakueleza habari ya matatizo yako nyumbani, yanakuonyesha saa, yanakuonyesha muda, yanakuonyesha shughuli unazotakiwa kuzifanya, yanakuonyesha upumzike, hujalala jana, yanakuonyesha haya. Wewe unabaki unahangaika na matatizo hayo. Neno lote lenye thamani linaisha. Neno likiisha, ikipigwa pambio, unachemka, unachangamka. Lakini vile vya msingi haikuachii, inakuachia pumba. Amen. Lakini Ibilisi lazima tumshinde kwa namna yoyote katika jina la Yesu. Na unaposikiliza ushuhuda huu, unaposikia maneno hayo na niangalia kwa YouTube, usisikilize huku unafanya shughuli zako zingine.
Acha shughuli zako, sikiliza. Ukifanya ni kitu nakiita ni meditation, unatafakari. Kadri unavyotafakari kule China kule Wabudha wale kule Hong Kong, wao wanaweza kukaa katika nyumba ya Mungu wao masaa wametulia tu hivi kwenye mkeka. Wanasema unapofanya meditation kuna kitu kinaingizwa, kuna kitu kinaingizwa. Ukimaliza ndani ya lisali moja unatoka ni mtu mwingine kabisa. Sisi tukisikia neno tuna mambo mengi sana, mara mikojo, mara mtoto, mara yule, mara usingizi. Kwa hata neno lote hatuna namna yote ya kutafakari, tunakuwa na mambo mengi wakati mmoja. Kwa hiyo kila ambacho Mungu anataka kuzamisha kwako kinapotea. Ni kazi ya Ibilisi. Leo ashindwe. Nasema leo ashindwe. Sikiliza neno la Mungu ili na wewe ubarikiwe kama nyumba ya Obed Edomu. Obed Edomu alipokaribisha sanduku la Mungu kwa furaha, nyumba yote ikabarikiwa, kazi zake zikabarikiwa, maradhi yake yakaondoka, mpaka taarifa zake zikawa kubwa kiasi cha kutapakaa mpaka kwa mfalme. Mungu anahitaji kutubariki, lakini lazima tujue tunapoingia nyumbani kwa Mungu baada ya kuokoka, hatubarikiwi tu kwa sababu tumeokoka. Kuokoka ni hatua, ni kama umepiga hatua moja, lakini uzifikie baraka zako, kuna mambo unatakiwa ufanye, umtumikie Mungu. Amen. Kuna mambo unatakiwa ufanye. Ufanye nini? Ili baraka ziwe kwako lazima umtumikie Mungu. Angalia kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ile ya 23 mstari wa 25. Kutoka 23:25, Biblia inasema hivi: nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye ataondoa ugonjwa katikati yenu. Kwa hiyo kisha okoka sio swala tu la Bwana asifiwe kwamba sasa unadai baraka. Kuna kitu inabidi ufanye, utumishi, utendakazi, utoaji, ufanye shughuli ya Mungu, ndipo zile baraka zinakuwa za kwako. Amen. Na utumishi tunaozungumza, lazima unapoingia kwenye kanisa la wokovu wa kweli, acha hivyo Bwana asifiwe vya Kichina, kwenye wokovu wa kweli, utumishi sio kucheza. Kucheza sio sehemu ya huduma. Mungu hakuacha huduma ya kucheza. Alisema tulete watu kwa Yesu. Kama ni mchungaji, kama ni kiongozi, lenga huduma yako iokoe watu wengi zaidi, iwafikie watu watubu dhambi zaidi. Mhubiri, hubiri habari ya dhambi kila ibada. Zungumza juu ya kuacha pombe, kuacha sigara, kuacha mikorogo, kuacha dhambi. Mhubiri mmoja namsikia anasema, nikiona watu wanafanya dhambi ninalazimika kuwaacha kwa sababu ndio watoaji wa pesa. Ndugu zangu, huduma hiyo inakuwa sio huduma ambayo Mungu anaitarajia iweko. Unakuwa uelewi vizuri thamani ya roho. Mungu anachotaka akutuachie huduma ya kujenga majengo. Huyu anayetoa hela kwa ajili ya kujenga majengo ana kitu gani cha ziada? Wako watu wao ni raising finding, ni finding, wana raise money kwa ajili ya kujenga nini? Majengo tu, majengo tu, majengo tu ya kifahari, majengo tu, majengo. Mungu hatakuja kuchukua majengo. Amen. Tutie bidii kutafuta hela, kutafuta roho za watu. Amen. Tuwahubiri watu. Yule anayekuja kanisani Mungu amekuletea, mhubiri habari za Yakobo, mhubiri Yakobo kosa lake. Mhubiri habari ya dhambi, aache dhambi. Amen. Hii ndio huduma ambayo tumeachiwa. Kama hatatoa atoe, aache, na kama atatoa afanye nini? Lakini aijue kweli. Bora ubaki na maskini hao ambao hawatoi, lakini wanaenda wapi? Utakuwa una mbele za Mungu, utakuwa una thamani. Lakini ukiacha maskini hawa ukaona hawana kitu kwa sababu tu hawana viatu, hawana utoaji, hawana hela za kutoa, ukahangaika na matajiri wale kwa sababu tu wametoa milioni 200 kanisani kwa ajili ya viti, kwa ajili ya ujenzi, ukamwona yule ndio ana thamani, unakuwa kiongozi wa dini umepotea. Umefanya nini?
Umeacha msingi wa Yesu aliyouacha. Angalia Yakobo. Yakobo sura ya kwanza. Leo wako wahubiri wengi wa namna hii wanawafukuza kanisani maskini, haraka haraka tutokeni, lakini akiwa tajiri kakosea, inaonekana sio kukosa, ila ameharibu tu, tutafanya matengenezo. Biblia inasema msumeno unakata mbele na washughulikiwe matajiri kama walivyoshughulikiwa maskini. Thamani mbele za Mungu sio pesa zao zile, hazina chochote mbele za Mungu. Roho iliyookoka, iliyopondeka ina thamani sana. Na ndio tumeambiwa tupeleke roho, hatupeleka magari wala ma TV wala majumba. Aha. Twende sura ya kwanza ya Yakobo. Mstari ule wa sura ya pili, samahani, mstari wa kwanza. Nitaanzia hapo. Yakobo 2. Ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu ni Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kupendelea watu. Umeelewa? Tuseme wote, msiwe nayo kwa kupendelea watu. Maana akiingia katika sinagogi lenu mtu mwenye pete na dhahabu na mavazi mazuri, mbunge, waziri, kisha akaingia na maskini mwenye mavazi mabovu, nanyi mkamstai yule aliyevaa mavazi mazuri na kumwambia, keti wewe hapa mahali pazuri, na kumwambia yule maskini, simama wewe pale, au keti miguuni pangu. Je, amfanyi itilafu mioyoni mwenu, mkawa waamuzi wenye mawazo mabovu? Ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani na warithi wa ufalme aliowaidia wampendao? Bali ninyi mwamvunjia Mungu heshima, amini, mwamvunjia heshima maskini. Je, matajiri hawawaonei ninyi na kuwavuta mbele ya viti vya hukumu? Au litukane jina lake zuri mliloitwa? Lakini mkitimiza ile sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama, mmetenda vema. Bali mkiwapendelea watu mwafanya dhambi na kuhukumiwa na sheria kuwa wakosaji. Amen. Hilo ndio neno la sasa. Leo mhubiri mmoja namsema hao matajiri ndio watoaji. Sasa unafanyaje? Inabidi uache. Ni kukosa maarifa. Wote mbele za Mungu, roho zote mbele za Mungu ziko hiko, ni sawa tu mbele za Bwana. Kwa hiyo tusivutwe na matajiri tukapelekwa nje ya Bwana. Tupige hatua. Ninazungumza mahali hapa juu ya, nilikuwa nikizungumza nini kabla sijaendelea? Nani anikumbushe? Ambakise. Nani anikumbushe? Dada hapa. Yes, Deride. Nilikuwa nazungumza nini? Ya, utumishi ni kufanya ni watu wafanye nini? Waokolewe. Kwa hiyo Mungu anataka baada ya kuokoka, fanya unalofanya watu waokolewe. Toa mali zako, toa nguvu zako, toa akili zako zote, wekeza mahali ambapo injili ya kweli inahubiriwa. Weka mafuta kwenye gari mahali wanapohubiri injili ya kweli. Hakikisha unatoa mali zako kwa bidii ili Mungu akubariki. Kuna kitu inabidi ufanye kwenye kanisa ili Mungu akubariki. Utie bidii, uonyeshe bidii ya kutumika. Kama ni kuomba kwa bidii, kama ni kuimba kwa bidii, usingoje kubembelezwa. Oh, mimi nina karama, kwa hiyo nisipokuwepo hakuna atakayeimba. Karama umepewa na nani? Sasa unamlingia nani? Unamlingia nani? Mimi ndio soloisti, kwa hiyo nisipokuwepo watanisubiri tu. Gari imekosa, watanisubiri tu kwa sababu hawana mwingine. Kwa hiyo unakuja unajivutavuta. Kanane hapa tutakutimua. Tutafunga vyombo vyote, tutaweka kushoto, tutaendelea kulisikia neno la Bwana katika jina la Yesu. Oh, mimi ndio muombeshaji, mimi ndio nafanya hiki na kile. Hakuna chochote chenye thamani. Kama umepewa karama ni ya Mungu. Kama umepewa utajiri ni wa Mungu.
Kama umepewa chochote ulicho nacho uzuri, umepewa na nani? Vitumie kama punda, Yesu apite juu yake katika jina la Yesu. Kwa hiyo unapoimba, unapoomba kwa bidii, ukimtumikia mfalme kwa bidii kama mtumwa, ukijiona wewe si kitu, kadi watu wanavyokuambia una kitu, wewe jione si. Oh, wewe endelea kushuka sana ili Mungu akupeleke juu. Lakini ukiambiwa wewe ndio mwimbaji, nainua mabega, wewe ndio muombeshaji, ukiomba watu wote tunalia ndani. Kwa hiyo unachelewa sasa mpaka tumsubiri fulani. Sio kanisa hili. Hatuthamini chochote tunachokifanya isipokuwa kama wewe unamheshimu nani? Mungu tunayemtumikia. Unakimbia, ni mhudumu unakimbia, upo kwenye zamu unakimbia, ni muombeshaji unakimbia, ni mwimbaji unafanya nini? Kwa bidii tukimtumikia Bwana katika jina la Yesu. Mgeukie jirani yako muulize, wewe unalisikia neno la Bwana? Sikiliza, tukitumika kwa bidii kwa nguvu zetu zote, ni kiongozi wa zoni kwa bidii, ni kiongozi wa kanisa nyumbani kwa Mungu ataibariki nyumba yetu kama nyumba ya Obed Edomu. Haleluya. Utainuliwa, utabarikiwa, maradhi utasikia historia kwa wengine. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mtu mmoja juzi tu hapa Dar es Salaam alipewa tenda ya kujenga nyumba ya fedha kadhaa nyingi tu. Lakini zile fedha kazi iliyopo ni kubwa kuliko hela aliyoipata. Kwa hiyo alichofanya akasema, nifanye hii kazi siwezi kuipoteza hata kama ina ujira kidogo, lakini bora niwe kazini. Sasa ninaifanyaje hii kazi? Yule bwana alinifurahisha nilivyokuwa nasikia habari hiyo. Alikuwa na maarifa mengi ya ufundi. Alichofanya, akakagua shughuli yake ile, akaenda siku ya kwanza akaleta ni watu 50, mafundi 20, vibarua 30. Akasema fanyeni kazi hapa, lazima leo huu msingi uishe kabisa. Aha, wakaja mafundi wengi sana, nitawalipa kutwa, kila mtu akimaliza nitamlipa. Watu wote wakaingia kazini. Yeye akawa anapita pembeni na daftari anaandika, anaandika andika kona ile, anaandika kona, anaandika anaandika andika. Hakuna mtu aliyeelewa anafanya nini. Jioni ilipowadia wakati wa ujira, akawalipa wote sawa sawa. Kila mtu alichofanya kazi yake akalipwa. Siku ya pili akawalipa, akaandika tena. Siku ya tatu akaandika tena. Baadaye ile jengo likaisha, sehemu kubwa ya kazi ikawa imefanya nini? Imeisha. Iliyobaki sasa ni sehemu ndogo, hahitaji mafundi wengi kiasi hicho. Akawapunguza. Kuwapunguza, akawa anaita fulani fulani kaa pale, fulani fulani kaa pale, fulani fulani kaa hapa, mliobaki hakuna kazi. Wanamuuliza, kwa nini umechagua hawa? Akasema nilipokuwa naandika walikuwa wanatia bidii sana kufanya kazi, walikuwa hawajivuti. Ni fundi, udongo ukiisha anaenda kuchanganya mwenyewe, akai tu kusubiri kibarua niletee udongo, anatoka aenda kuchukua udongo, anakuja anamsaidia mwingine. Hawa ndio majembe. Hawa nitafanya nao kazi siku zote, nitaondoka nao, hata nikienda mahali nitawaita, hawatakosa kazi, labda mimi nikose kazi. Wale walipata zile kazi mara kwa mara wanaenda nayo hiyo fundi, ni kwa sababu gani? Bidii. Hawa wengine wanaofanya kazi kwa shida, udongo kiisha nalala chini, anasema udongo hamna. Hawa mpaka kazi ziwe nyingi ndio waingie kazini. Kama kazi zikiwa kidogo watakaa kwenye jiwe, kazi hamna. Ni kweli? Wanapiga miayo tu, hamna kazi. Sio kwamba ni kazi hamna, hawana bidii, ni wavivu. Ujira wao utakuwa kidogo, lakini mwenye bidii ya kazi atatajirishwa. Naongea na watu hapa, nilikuwa nawafundisha mafundi kule Karagwe. Mkienda kwenye kazi majira tulionayo haya, fanyeni ni vitu vya ziada kazini. Onyesha mna uwezo mkubwa. Kazi mtu akikuita baadaye itaisha, watabaki wachache. Katika wachache na wewe utaitwa. Lakini wakienda kufanya kazi ndere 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 ndere, anamaliza anakaa ananyosha mgongo, ananyosha mgongo, udongo hakuna. Zile yule utafanya kazi zikiwa nyingi ndio utaitwa kazini. Lakini ukitaka uitwe kazini siku zote, uwe na vitu vya ziada. Angalia Biblia nayo inakueleza haya. Mithali. Mkienda kazini hapo walokole, Bwana asifiwe. Kwenye kazi za mtu hakuna cha Bwana asifiwe. Chapa kazi. Amen. Onyesha bidii.
Ala, ukiitwa tu na mpendo hapa basi ndio kila saa Bwana asifiwe, kazi zimelala tu, mambo hayaende. Bwana asifiwe, tutakula hizo Bwana asifiwe. Chapa kazi. Ukitolewa hapo ukaenda mpaka kwenye kazi ndogo, na wewe utaitwa, unaonyeshwa na bidii, una vitu vya ziada ambavyo mwingine hana. Unajenga, unanyosha, unaokota udongo wa mtu haraka haraka, tena unamvizia akiwa ni jirani hapo, unakusanya kusanya. Tajiri anapenda udongo wake usipotee. Amen. Unakusanya kusanya pale, unaweka hapo, unanyosha vizuri, unamsaidia mwingine kana kwamba wewe ni foreman, lakini sio foreman. Hapo umekaa vizuri. Hongera sana. Ujue wewe utaenda kazini siku wote watafukuzwa, lakini wewe utaitwa. Lakini ukienda tu unanyosha mgongo, watakunyosha. Mithali sura ya 12. Mithali 12 mstari wa 4. Mstari wa 24. 12:24. Tumepata. Mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Tusome hapo. Ukiwa na bidii utatawala, utapenda kazini, kwenye kazi ya mtu, za ndani za nje, utapata kazi, watakuona dhahabu. Angalia Mithali 10 mstari wa 4. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii utajirisha. Sema amina, amina. Lakini mlegevu tukiitwa mfanyakazi hapa ametoka mlokole, unasali wapi? Kaa nani? Unakupa kazi ya mtu inachukua masaa tu. Huko unafagia uwanja, huko unachota maji, huko unapika, unachangamka. Na kuita kaka, nimeona una kazi uje ufanye kwenye hoteli hapa. Unachangamka, unachambua mchele, unaupeta. Wakati unachambua mchele, maji umeshainjika jikoni. Wakati una maji umeinjika jikoni, umewasha jiko lingine, umeweka maharage. Wanaona unapuliza huku, unaenda huku, unasema nimepata mfanyakazi huyo, sitamwacha. Lakini unaleta mfanyakazi anaosha vyombo, mikono nyoro nyoro nyoro, vyote vimejaa mafuta tangu asubuhi mpaka jioni. Ukija kuangalia kazi iliyoifanya hamna. Kesho unafanya nini? Unamfukuza kazi. Kwa hiyo anabaki kwenye maombi kanisani kwamba Bwana hamna kazi, kazi zipo, ila huyu ni nini? Mvivu. Mgeukie jirani yako mwambie usiwe mvivu kwa jina la Yesu. Obed Edomu amebarikiwa. Amen. Obed Edomu amebarikiwa kwa sababu amelikaribisha sanduku la Bwana. Nataka unisikie vizuri hapa. Nataka unisikie vizuri hapa. Wakati huu Dar es Salaam tunaanza rasmi kanisa kwa mtindo wa zone. Kanisa tunalenga kuwa na maelfu ya watu baadaye. Hatuwezi kuwa na upendo wa mchungaji Askofu Robert wote akatufikia kwa wakati mmoja, itakuwa ngumu, kwa sababu tuna maono ya maelfu ya watu, hatuna maono ya makumi wala mamia, ni maelfu ya watu. Kwa hiyo kila mtu akitaka afikiwe na mchungaji Robert nyumbani kwake, huenda ikawa ngumu, asiweze. Sasa wako watu ambao watakuwa wasaidizi wa mchungaji Robert ambao watakuja kwa niaba ya mchungaji Robert, Askofu Robert. Kwa hiyo wakifika kule kwako ndio utaona upendo wa kanisa. Ukisali tu hapa unaweza usione sana kile ambacho unatarajia kukiona. Lakini tunaugawa upendo huu katika makanisa ya nyumbani, katika zoni. Amen. Kule kwenye zoni, kutokana na eneo unalotoka, kutakuwa na kiongozi mkubwa wa zoni ambaye atahusika. Kutakuwa na kiongozi wa section, kiongozi wa kanisa la nyumbani. Pale kwenye viongozi wale ndipo ukifiwa, ukiumwa, ukijifungua utauona upendo. Ni watu watakuja na kilo ya mchele, watakuja na sabuni, watakuja na beseni wa eneo lako husika, watakuja kumtazama mpendwa mwenzetu. Ukifa watatoa taarifa, hatimaye kiongozi wa zoni akipata taarifa atampa mchungaji. Nitakuwa najua kila kinachoendelea kule kwa zoni ile. Nitajua kuna mtu kafa, kuna mtu mpendwa kafiwa, anatakiwa kazikwe. Basi Nitajua nani azike, kiongozi zika, au nenda kwa zoni fulani mtafute kiongozi yule aje kuzika hapo. Kwa hiyo utapata huduma zote za mazishi, huduma zote za upendo, huduma zote za kuangaliwa na kusaidiana katika matatizo mbalimbali kutokea katika zoni au makanisa ya nyumbani. Kwa hiyo usipohudhuria kule, usipoenda kule, usipofahamika kule, ukaja kanisa kuu wakati tuko mamia kwa mamia na maelfu, hatutakujua, hatutakufahamu. Amen. Kwa hiyo utaumwa, utasema kanisa halina upendo, ni kwa sababu kujiungamanisha na zoni na makanisa ya nyumbani. Kwa hiyo kila mtu mshirika wa Kanaani Dar es Salaam anapaswa kuwa na kuwa katika zoni mojawapo. Unatoka Ubungo, unatoka Kinondoni, unatoka Temeke, unatoka zoni yoyote ile, hakikisha unakuwa na kiongozi wako ambao unamfahamu, huyu ndio kiongozi wangu wa zoni. Pale ambapo una shida unapiga tu kwa kiongozi wa zoni, kiongozi wa kanisa nyumbani, kiongozi wa section, utapata msaada ule. Na haya makanisa tunayafungua kuanzia leo. Amen. Na ili wewe ubarikiwe ni kupokea sanduku la Mungu lije kwako. Umpokee kanisa la nyumbani lije, manake unampokea Mungu mahali wanapofanyia maombi, kituo kile ambacho watakuwa wanafanyia maombi, kituo ambacho wanaendeshea kanisa la nyumbani, pale wanapoombea umelikaribisha sanduku la, kama umetoa chumba chako, umetoa nyumba yako, pale sanduku la Bwana lipo, utabarikiwa wewe na nyumba yako yote itabarikiwa. Kwa sababu tu umelikaribisha sanduku la Bwana. Mungu aweko hapo, neno la Mungu lihubiriwe hapo, mafundisho yafundishwe hapo, na watu wasikie kutokea katika nyumba yako. Nataka nikwambie, wachawi hawatakuweza, kazi za giza hazitakuweza. Utakuwa na ulinzi usio wa kawaida uliokufunika kwa sababu ya umejitoa kulikaribisha sanduku la Bwana. Tunamuona Yusufu. Yusufu alipouzwa kwa Potifa, Potifa alipompokea Yusufu, nyumba yake yote ikafanya nini? Angalia Mwanzo. Nyumba yote ya Potifa ikabarikiwa. Mwanzo 39. Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mikononi mwa hao kwa Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi. Yeye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana akaona ya kwamba bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kwamba Bwana amemfanikisha mambo yote mikononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake yote, yaliyomo yakayaweka mikononi mwake. Ikawa tokea wakati huo, ama tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo nyumbani, Bwana, tuseme wote, Bwana akaibariki nyumba ya Misri. Unasikia? Ni Misri, hajaokoka, ajui habari za taratibu za dini ya Israeli, lakini kwa kuwa amempokea Yusufu vizuri, akamwachia vitu vyake vyote. Bwana, nitarudia kwa sauti, kwa msisitizo, sema Bwana akaibariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Ndio. Aha. Mstari wa 5. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akambariki nyumba yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba, katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mikononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote ila hicho chakula alichokula tu. Amen. Kwa hiyo Misri alibarikiwa kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Shamba lake likabarikiwa, mifugo yake ikabarikiwa, shughuli zake zote zikabarikiwa. Sasa ukipokea sanduku la Bwana, kanisa la nyumbani likafanyika kwako, ukatoa chumba chako, nyumba yako, ina maana umepokea sanduku la Bwana, umepokea baraka.
Wengine watasema unatupigia makelele, umeleta makelele hapa. Yale sio makelele, ni baraka. Watu wakisimama wakasema, Bwana, kwa jina la Yesu tunaharibu kazi za giza, kazi za kichawi, kazi za waganga, anga hili lishindwe. Manake nyumba yako inafanya nini? Inatakaswa na kuondolewa uchafu wote wa kishetani na kiganga. Bahati mbaya shetani ufikiri ukikaribisha kanisa nyumbani ni makelele. Mataifa wajua wanasema ni makelele. Hizi ni baraka. Wana wa Mungu wakiwa wanaomba ni baraka. Watoto wa Mungu wakiwa wanaomba ni nini? Wakiimba pale utasikia makofi. Yesu ni wangu wa uzima, wa uzima. Kuna mtu atakuwa amelala anaumwa, atasikia nafuu kwa kuimba kwa watu hawa. Atanyanyuka na kusema na mimi ningekuwepo hapo. Ningekuwepo hapo. Utaona una nafasi ya kumfanya Bwana aibariki nyumba yako ikiwa utatia bidii kumtumikia katika jina la Yesu. Yako mambo hatuhitaji kuomba, tunahitaji kutumika. Watu wengi ufikiri nimuombe sana Mungu, nimuone mchungaji Robert aniwekee mikono, niombe sana, nilie ili Mungu apate kunisikia. Sina mtoto, sina mume, sina hiki, ninaumwa, kidole kimetiwa pete ya shetani kama huyu dada wa Norway. Yaani nimeolewa kuzimu, nifanyeje? Sio swala la kumuona Bishop Robert. Sikiliza maneno haya. We tumika tu, we omba, sahau hata kama ushiki mimba, tumbo lako alishiki mimba. Sahau ya kwamba unapata miscarriage, kile kushika mimba zinaharibika. Sahau ya kwamba huna mume. Wewe endelea tu kutumika. Fanya kazi ya Bwana. Hata usiangalie kwenye siku zako, ukiingia huu mwezi unasubiri, unasubiri, unaona unaingia, tumika tu. Tumika tu. Nataka nikwambie siku moja usiodhani mtoto wa kiume anakuja kwako. Kabisa. Mumeo aliyekukimbia atakurudia. Watoto wako waliofarakana na wewe watakupigia simu. Mifugo yako inayokufa itazaa maradufu katika jina la Yesu. Yale yaliyoondoka kwako, yaliyoliwa na parare na dumandu, Mungu atakurudishia. Utafaulu vizuri mtihani, utapata kazi mahali ambapo hapatarajii kukuwa na kazi, utaishi jangwani kama mtende. Mungu atakupa afya iliyo kamili, Mungu atakupa kazi, utapata kipato. Watu wanalia, wewe utakuwa unacheka. Katikati ya hali ngumu wanashangaa wewe unapika wali na nazi. Amen. Wanashangaa wiki hii kuku, wiki inayofuata umeleta nyama. Katikati watu hawana kazi, lakini mbona jamaa anakula vizuri, hela anatoa sehemu gani? Una kazi za maana, lakini Mungu atakulisha. Lakini ukiwa ni mtu tu ambaye unataka tu wewe ubarikiwe, unataka tu pesa, ukiingia nimeomba Bwana nipe mtoto, nimeomba Bwana anipe mtoto, mboni Mungu anakawia, mboni Bwana Yesu anakawia? Kile unahesabu tu leo tarehe 30, hebu niangalie kama nitaingia. Unasikia pwa, hai, sijaingia kwenye siku za siamini, kwani zisikome? Mungu wangu, mbona unachelewa kunipa mtoto? Nataka nikutumikie. Mungu atasema subiri kwanza, tumika nione. Amen. Piga vigelegele nione. Piga makofi nione. Mtumikie Bwana nione. Utakapoanza kutumika unapiga makofi, unaimba, dada unaenda kufuatilia, unakimbia, unawahi kanisani, unapangusa viti, unabeba zege, unamwaga kule, unafanya nini? Siku sio dhani mimba itakayotungwa ni mtoto wa kiume, ni mapacha. Utashangaa umekaa sebuleni, grrr, grrr, umezoea ni wale wasumbufu wanaodai kodi, mama mwenye nyumba, si mama mwenye nyumba, nimeshindwa hata kuipokea, grrr, grrr, mpaka ikaisha, inapiga tena grrr, grrr, mpaka unaichukua unaifunga mlio grrr, grrr, mwisho itapiga. Utasema hebu ngoja nimjibu ni nani huyu? Utashangaa simu ijui. Mwisho hapo ni kwa bwana, ni kwa dada Koleta. Anasema ya mimi ni Koleta na nani mwenzangu? Okay, nahitaji kesho, naomba nikuone. Kuna kazi hapa unatakiwa uifanye wewe. Amejuaje? Ngoja niende, kwa nitafuta kazi sana. Utaingia ofisini, utapewa kazi moja tu, lakini itakuinua maisha yako yote. Iwe ni kazi ya wiki, itakupa mtaji wa kufanya biashara. Unatoka hapo unalia, Mungu amekutupa kila kitu, watoto hawaendi. Utasikia simu inaita hivyo hivyo. Halo, nani? Mimi ni mmeo. Nani? John.
Sauti ni yenyewe, kulikoni? Baby jamani, nataka kurudi, wewe ni mke wangu. Ujue Bwana amefanya kazi. Ujue ni Bwana amefanya nini? Huko alikompeleka wale waliomuiba kwa uchawi, kwa Bluetooth na kadhalika, watakurudia wewe. Amen. Atakurudia, atakukumbuka. Kila akilala na mke wake huyo kahaba, hana furaha naye, hana amnaye. Mke wangu nimeacha watoto kule. Kwa mara ya kwanza madawa yote yatamwisha, Bluetooth zote zitafeli. Hazifanyi kazi, ni network haishiki. Mwisho atakukumbuka wewe kwamba mke wangu iko wapi, nataka kurudi, nataka kurudi. Hata kama ana madawa amefungwa kwenye mtungi, atakukumbuka tu. Maana Mungu atapenya kwenye mtungi huo kama miale ya jua inavyopenya kwenye madirisha. Amen. Jua litamruzikia, litamwangazia, atakumbuka familia yake katika jina la Yesu. Wewe mtumikie Bwana tu, fanya kazi ya Mungu kwa bidii. Mungu anajua kilio chako, anajua unayoyataka, anajua unachotaka, anajua unataka kufaulu, unataka kuwa nani. Mungu anajua unachokitaka. Wewe tumika tu. Nisikilize, mimi ndio baba yako kiroho. Nisikilize mwanangu. Tumika. Fanya kazi ya Bwana. Tumika tu. Mungu anajua unachohitaji. Anajua mume unayemtaka. Anajua masomo unayoyataka, unataka kuwa nani? Anajua. Anajua maadui zako wanaokutafuta. Anajua mizimu ya kwenu inayokusumbua. Anajua magonjwa ulio nayo. Anajua sukari inayokusumbua. Anajua familia yako ambavyo ina shida. Anajua ambavyo ndoa yako haina amani kabisa. Mna mafarakano ndani ya ndoa, mnacheka nje, ndani hamna furaha. Mungu anajua. Tumika. Biblia inasema utafuteni ufalme wa Mungu, mengine Mungu atakuzidishia yote. Fanya kazi ya Mungu kwa bidii yako. Usihangaike wala usinungunike wala usimharakishe Mungu. Nimekuja kuomba Mungu sijapokea. Nimekuja kuomba sijapokea. Yaani niko hapa. Huu ni mwezi wa 4, hata ungekaa mwaka, subiri tu. Biblia inasema waheri walio na subira. Amen. Msubiri Mungu, usiwe na haraka kwamba Mungu utamharakisha kwa kuwa wewe unataka kitu. Mungu ana hekima zaidi. Anakupa kitu ambacho kitakusaidia. Kwa mfano anakuchelewesha muujiza wako usiupate ili akujenge uende uweze kulisikia neno la Mungu. Aliwachelewesha Waisraeli kuingia nchi ya Kanaani. Walitamani sana Kanaani na maziwa. Mungu akawachelewesha miaka 40, akawatengeneza kuwa askari wazuri. Kama wangewapeleka akawabwaga kule, wangekuwa ovyo ovyo, wasingeweza kupigana vita. Wangevamiwa na maadui wakati sio hodari wa kupigana. Kwa hiyo akawachelewesha jangwani, akawatengeneza wakawa vyombo safi, wakazoea vita, wakawa wapambanaji. Alipowaruhusu kuingia, hakuna mtu aliyewasogelea. Walikuwa na uwezo wa kupigana na mtu wa aina yoyote. Mungu anapochelewa kukubariki, anakutengenezea silaha za kisasa, anakutengenezea uwezo wa kisasa, anakuchonga na kukuweka vizuri. Wakati huu wewe unataka kesho mume wangu anirudie, kesho nipone miguu, kesho nipone nguvu zangu za kiume zirudi ghafla. Kesho zikirudi ghafla utapotea. Zinapaswa kurudi kidogo. Leo unaziona, kesho zinapotea. Lakini zikija ghafla vup, utaacha imani, utaenda kuvamia wanawake wa watu. Amen. Naongea na watu hapa. Oh, nataka mume wangu arudi. Anaweza akarudi kwako akaja kukuua. Kwa hiyo mume wangu arudi, rudi kwa mume wangu. Baada tumeshaombewa, mume wangu ametulia, nataka kurudi. Utarudi, ndio itakuwa ndio siku za maisha yako zimefika. Siku akisema leo kwa kuwa umenikorofisha hivi sasa, kwa mfano umezoea unakimbia kwa mmeo, unaondoka, unakimbia kwa mmeo, anaondoka, anatubu. Mtu mmoja huko Karagwe ananiambia watu wanamshambulia, rudi kwa mmeo wewe, rudi kwa mmeo wewe, ameshaokoka huyo, amekomaa huyo, nenda kamlee. Wewe mwanamke unajuaje kama amekomaa? Wewe ni Mungu. Anaweza akarudi, wakikorofishana zile sababu za kuwatoa, kwa sababu mtu akishaenda na kurudi, ogopa. Mtu alikwisha kutamka maneno nitakuua, ogopa. Anaweza akarudi, wakaishi hata mwaka, hata miezi kama wako sawa. Zile sababu zikirudi, huyu mwanaume atasema sasa huyu mwanamke atanikimbia tena, safari hii namtoa shingo yake na mimi nafanya nini? Kwa hiyo utamrudisha mtu kwa mtu upesi, si wakati wa Bwana. Yeye mwenyewe atakufa, mtamuona tena, na mume wake naye atafanya nini? Watoto watabaki wanaathirika. Ni vizuri kutoka kuingia kwenye ndoa ya watu, kaa na ndoa yako. Amen.
Mwache Bwana atoe ushauri kanisa. Na dada, kama mtu namna hiyo, jiulize kwa mchungaji. Yaani manake omba ushauri kwa mchungaji wako hapa. Je, ni wakati mwafaka, ni wakati gani? Jua. Hakikisha usirudi tu haraka haraka, mume wangu naomba arudi. Unaweza kwamba mume arudi kwa hasara yako. Unaweza kwamba mke arudi kwa akakuletea virusi, akakuletea nini, akakuletea mezo ambayo hujawahi kuiona. Ni vizuri kusubiri wakati wa Bwana. Mwenye masikio. Na wewe kama uko kwenye ndoa ya mtu, kaa pembeni kuepusha msongamano. Amen. Sio msemaji wa ndoa ya mtu, wewe ni msemaji wa ndoa yako. Semea ndoa yako, sio ndoa ya mtu mwingine. Wewe mume anakupenda, unafikiri kila mahali kuna isho. Kwako hakuna shida, unakaa na mkeo unafikiri ndoa zote ziko hivyo. Wewe ni msemaji wa ndoa yako, sio msemaji wa ndoa yangu. Mtu akikuuliza lele lele, mwambie toka hapa. Mimi na ndoa yangu na wewe una nini? Nipishe. Wewe rudi kwa mmeo na wewe rudi kwenu. Amen. Nenda kwa mkeo na mwambie kakae na mkeo kama unayekaa naye, lakini mimi nipishe. Safari ya ndoa yangu ninaijua mimi. Mimi sijui safari yako mlianzia wapi. Sisi tulianzia kwenye pombe. Amen. Tulikutana klabu, tunakunywa glasi moja, mbili, mwisho tukafanya nini? Tukawa nyinyi sijui mmeanzia sehemu gani. Wengine wanaanzia shuleni, wengine wanaanzia kwenye uchawi, kwa waganga, wengine kwenye muziki. Mwangalie jirani yako, nyinyi safari yenu ilianzia wapi? Wengine safari zao zinaanzia kanisani, wamekutana kwaya na mwanakwaya, kwaya sina nini na nini, ndio safari zinavyoanza. Lakini utegemeana kila mtu na safari yake. Kwa hiyo safari ya ndoa ni ya mimi na mwenzangu, wewe haikuhu. Unamwambiaje? Haikuhu. Mwambie wewe haikuhu. Wako watu ni ajabu, ni wasemaji wa ndoa za wengine. Wewe umejuaje ile ndoa? Semea ndoa yako tu. Amen. Kila unaenda kusemea ndoa nyingine, yule nini, watakuwa mjinga huyu. Yaani anaacha ndoa yake. Wewe kaa na ya kwako. Yaliyomo kwangu mimi huyajui. Ya kwako yamekushinda, unawezaje kutatua ya kwangu? Allah. Tupige hatua. Ukipokea sanduku la Bwana utabarikiwa. Mtu mwingine aliyebarikiwa kwa kupokea sanduku la Bwana tunamuona hapa, anaitwa Mshunami. Mshunami katika Wafalme wa Pili sura ya 4 tunamuona mtu mwingine aliyepokea baraka za Bwana kwa sababu amelikaribisha sanduku la Bwana. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari ule wa 8 mpaka wa 17. Angalia maneno haya. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa Wafalme wa Pili ama tunasema Second King chapter 4 verse 8 to 17. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamsutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tafadhali tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tukamwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Mume wake akakubali. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza na namna hii, utendewe nini sasa? Ufanyiwe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi nitakaa katika nyumba ya watu wangu mwenyewe, wala sina cha kuomba cha ziada. Akasema, basi aombewe atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mume wake ni mzee. Akamwambia, kamwite. Na alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana, utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, we mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyo. Alizaa huyu kwa sababu gani? Aliomba.
Alikaa kwenye maombi, Bwana nataka mtoto, Bwana nataka mwezi huu nisione siku zangu, ili iwe ushuhuda, watu wakaone. Alifanya hivyo? Wala alifanya tu, akatumika kwa ajili ya Bwana, akalitunza sanduku la Bwana, akamtunza mtumishi wa Mungu, alafu akatoa tu sehemu yake. Furaha yake ni kuona yule mtu anayetujia, nimeona ni mtakatifu wa Mungu, tumfanyie kinara, tumjengee nyumba, tufanye hivi, ili mara kwa mara akija hahubiri kutoka kwenye kichumba. Lile jambo likapelekea baraka kubwa kwa familia yake. Amefanya miaka yote ni hana mtoto, mume wake ni mzee. Akamwambia kamuite mume wake naye asogee hapa, na mume wake naye asogee hapa. Mzee mkongwe, maana ukishakuwa mzee hata nguvu za kukutana na mwanamke hazipo. Amen. Kila kitu kinasinyaa, mishipa, misuli, mifupa inafanya nini? Inasinyaa. Lakini alipoitwa akasogea pale, Elisha aliposema mwakani wakati kama huu mtakumbatia mwana, aliporudi nyumbani kwake akashangaa yule kizee yule, mishipa yote imekaa sawa sawa, mifupa yote imekakamaa. Kwa mara nyingine akaanza kuona mume wake uhai umerudi. Baada ya jambo hilo, walipokutana, mtoto wa kiume. Yule mama hakuamini kabisa. Kitu gani? Waganga wote nimemaliza, kwa sababu mimi ni tajiri, wote nimemaliza. Yaani nimepata muujiza huu kwa kumtunza yule mtumishi. Nafikiri tangu siku hiyo aliokoka. Akaacha kuwa Msamaria, akawa Mwisraeli. Wewe nawe Mungu atakubadilisha. Kazi zako zitabadilishwa, biashara zako zitabadilishwa, shughuli zako zitabadilishwa, viungo vyako vitabadilishwa. Utapokea uhai katika jina la Yesu. Amen. Uhai utakuja kwako kwenye kazi unazozifanya. Umeshinda, unapiga mawe, hela yako ni ile ile, mshahara wako ni huo huo. Nataka nikwambie, ukimtumikie Mungu utabadilishwa. Kazi zako zitabadilishwa kabisa. Utauza siku moja, tajiri moja atanua kokoto hapo, atakwambia hiyo hela nimekuachia yote. Utatoka kwenye mawe, utafungua duka, utakuwa mfanyabiashara mkubwa. Unaanza hivyo, baraka zinatoka kwa Mungu. Wewe tumika juu ya Bwana, fanya kazi ya Bwana. Ukisikia kuna kokoto hapa, kimbia. Kuna zege, kimbia. Kuna utoaji, toa. Piga simu Bishop Robert. Namshukuru mtumishi mmoja yuko Kyela, siwezi kumtaja hapa. Ile mchungaji yule ni wa ajabu sana. Sio kanisa hili, sio kanisa, ni kanisa moja la kiroho huko la Pentecost. Anasema kazi unayoifanya, mimi nataka niwe mshirika wa kanisa hilo na kanisa langu, lakini nataka niwe mshirika wa kanisa hilo. Nitakuwa najitoa kwa ajili ya ujenzi. Mara kwa mara anafanya hivyo, sio tu maneno, lakini anafanya na vitendo. Yule ni Bwana fanya, ni Bwana tenda. Anafanya kazi kubwa sana sana. Natamani siku moja nikutane naye. Mara kwa mara anatuma message, anatuma simu, anasema mimi vipindi vyangu ni YouTube na mimi nataka kushiriki hapo. Lakini leo watu wangapi wanaangalia YouTube, wanabarikiwa na mihela, lakini kutoa ni nini? Hela zao zinaenda kwenye maharusi tu, kusaidia ndugu zao tu, kwenye matatizo tu. Nimefanyia operation, nimelipa milioni 1. Nimeenda kwa mganga, nimelipa $1,000. Nimeenda jimbo lingine, kulikuwa na mwaliko, nikapanda ndege, nikalipa $400. Lakini akija kutuma kwa Mungu ni kiduchu, lakini wanatarajia makubwa kutoka kwa Bwana. Wako watu wanasikia vipindi hivi miaka na miaka, wanatoa mafundisho hapa, wanaenda kufundisha watu wao, lakini hawezi kuchangia hata kidogo. Mungu atawaacha. Lakini wale ambao watapanda kwenye kampuni hii, watapanda kwenye shirika hili la Kanaani, Mungu naye mtumikia ataibariki nyumba yako na huduma yako na kanisa lako katika jina la Yesu. Kila ulicho nacho kitabarikiwa. Mifugo yako itabarikiwa. Pale unapofanya kazi kwa mikono yako itabarikiwa. Wanaokulani mashetani na majini hawataziona kazi zako katika jina la Yesu. Yesu akufunike kwa kadri unavyojitoa kwa ajili ya kazi hii katika jina la Yesu. Mtu wa mwisho tunayemwona, lakini muda utoshi, labda niingie kwenye hatua nyingine. Unahitaji maombi. Sasa hivi ukisikia neno kama hili ukalifanyia kazi, automatically unaondoka na muujiza wako leo. Nitakaposema weka mkono unapoumwa, yani ukigusa tu maradhi yako utayaacha hapa leo hii, utaondoka ukiwa mzima kabisa. Wangapi wanaamini leo ni siku yao ya kupokea kutoka kwa Bwana? Ndio. Una mtoto mtukutu wa kusikia anavuta bangi ni gangs, fanya kazi ya Bwana. Wengine wanapiga simu tu kwa mchungaji, nina shida, ninaumwa, muombe huyu, muombe huyu. Sio swala la maombi ya mchungaji Robert, hata nikiweka mikono na miguu kama Bwana hajajibu, hakuna kitakachofanyika kwako.
Tia bidii kufanya kazi ya Mungu. Tunahitaji milango hapo, unasikia tunasema mamilioni. Tunahitaji kuweka vigae mamilioni. Toa, piga simu kwa Bishop Robert. Kitu gani kinahitajika kwenye huduma yako kwenye kanisa hapo? Mimi Mungu amenibariki leo, nataka nitoe. Mmoja namsikia hapa anasema, ulipokuwa unapanda mbegu pale, mimi nilikuwa kwenye YouTube na mimi nikapanda, nikasema hii mbegu ni kwa ajili ya leo nibarikiwe. Atakuwa ni Zurich kule nani, kule Uswisi kule. Anasema nilipopanda pale nikabarikiwa. Nilikuwa natarajia kupata dola 300, nimepata dola 2000. Sijawahi kuiona kabisa, ni baada ya kupanda hapo mbegu. Sasa mchungaji, ninataka kupanda tena lakini nitapanda baadaye. Yaani ameshapata hela, baadaye atoe tena zaka apande. Nilidhania kwa sababu alitegemea 300 kapata 2000, angesema sasa hii 500 ninarudisha tena ili nivune. Lakini kakimbia na zile, anasema atapanda siku nyingine. Miezi imeshapita ndio atafute tena apande. Unakuta baraka ndio maana Mungu atupi, kwa sababu tukipata tunawahi kukimbia kuondoka. Hatujui kwamba zile baraka zinaisha, hata ungeondoka nazo hivi zinaisha. Mungu aliwaambia okoteni, okoteni, okoteni mana. Wakaokota wakajaza mapipa, akasema msiokote nyingi, okoteni chakula cha siku hii. Kesho zitaanguka tena. Watu wakawa wasikii. Wanabeba vitu, wanabeba vitu vinaoza, hata ukikaa navyo vinafanya nini? Wakaweka magunia, madebe, kuamka asubuhi vyote wakajiona ni bure, wakarudi tena kuokota. Mwisho wakaelewa, baada ya muda kila mtu akawa anaokota kidogo kidogo, kile chakula kikawatosha watu wote. Mwanzoni wakati kinaanza kuja kilikuwa kitoshi, inabidi Mungu apike tena alete. Lakini aliwahakikisha msiokote kingi, kila mtu aokote cha siku. Kwa hiki nilichoangusha kila Mwisraeli atapata. Wale wakaitika, oh, walipoenda kule na mabegi na magunia na na magunia na madebe na mapipa, wakajaza kwamba kesho huenda kisianguke. Wakapeleka nyumbani wakaficha. Mungu akawa anaangalia kutoka juu. Kwa hiyo kwa sababu ya uchoyo wao kikawa wengine hawapati, kabidi Mungu aendelee kuangusha mpaka kila Mwisraeli apate. Mwisho akawafundisha, akanachofanya anafanya vile vinaoza. Wakaenda kuangalia vinanuka, vinanuka, wanavitupa. Wanakuja tena kesho, wanafanya hivyo, vinamwagwa. Mwisho baada ya muda mrefu kidogo, kila mtu akajua hata nikiokota kingi ni kazi bure, chukua cha kutosha tu. Kwa hiyo ikalazimika Mungu anapika cha siku siku hiyo, wanakula, kinabaki kidogo. Kila mtu akazoea kwamba kwa Bwana ndio anatupa, tutapata tu. Amen. Ukibarikiwa dola 2000 unaondoka moja kwa moja, utoi tena, upandi tena, unafanya kosa. Kwa sababu wanadamu asili yetu sisi ni uchoyo. Ndio maana hata embe tamu Mungu anaweka kokwa ndani, anaweka kokwa la uchungu, ili ule la nje la ndani ulipande. Papai ameziwekea uchungu zile mbegu, ili ule nje papai zingine zile mbegu ukiziacha zitaota. Lakini kama vyote angefanya vitamu, tungekula mpaka kokwa mpaka mbegu, tungeswaga kabisa. Amen. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tungekosa kupanda na kuvuna tena, ingelikuwa ni kazi ngumu. Mpaka Mungu alipoona watu ni wabishi wanadamu, akafanya hivi vitu vya vichungu, huku patamu huku pachungu, kule uchungu hatuli. Kwa sababu hiyo tunaendelea na upandaji. Na si Mungu akitubariki tukapata hela, tusikimbie moja kwa ukipewa namna hii, mbali na kutoa zaka, panda tena, panda tena. Utajikuta muda wote ni mtu wa kuvuna, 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 kuvuna katika jina la Yesu. Je, yamekuelea haya? Yamekuelea haya? Mwisho, kuanzia wiki hii, amini leo, tunatoa viongozi wa zoni. Tutaanza na zoni 4. Tutaanza na hizo, baadaye tutaenea kila mahali. Tutaanza na zoni ya kwanza, itakuwa inaitwa Efeso, zoni ya Efeso. Zoni hii itaongozwa na Katembo na msaidizi wake atakuwa Nicolaus Mtashoberwa. Simama, njoo mbele hapa. Njooni mbele hapa. Hao ndio wataongoza hiyo zone. Njoo tu mbele moja kwa moja. Wataongoza zoni inaitwa Efeso. Itakuwa inachukua eneo lote la Kunduchi huko Bagamoyo kuelekea huko kote huko kuanzia Kawe huko kurudi huko, inakuwa inaitwa zoni ya Efeso. Zoni ya pili itakayoanza nayo itakuwa inaitwa zoni ya Pergamo. Hii itaongozwa na Masawe na msaidizi wake atakuwa Dickson. Simama, njoo mbele.
Simama, njoo mbele. Hii zoni hii inakwenda kule Mbezi yote kuanzia Goba huko mpaka huko Maramba Mawili huko kote mpaka Ubungo yote hii kukote kuelekea huko inakuwa inaongozwa na Masawe, msaidizi wake ni Dickson. Amen. Zoni ya tatu itakuwa inaitwa zoni ya Philadelphia. Itakuwa inaongozwa na Paulina na msaidizi wake atakuwa Upendo. Simama, njoo mbele huko. Zoni hii itachukua Kinondoni huko yote, Kinondoni yote hiyo kuelekea huko kote huko Msasani, wapi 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 mpaka na majirani huko Temeke huko, sehemu zingine tutaenda na mahali tutagawanyia. Zoni ya nne na ya mwisho kwa leo itakuwa inaongozwa, itakuwa inaitwa Laodikia, itaongozwa na Doris pamoja na Msurwa. Simama, njoo hapa mbele. Doris pamoja na Msurwa. Zoni hii itakuwa inachukua kote huko Gongo la Mboto, uwanja wa ndege, huko Buza, huko Tandale, huko mpaka huko maeneo ya Buguruni na sehemu zingine. Itakuwa inaongozwa na Doris, msaidizi wake atakuwa Msurwa. Amen. Itakuwa inaitwa Laodikia Zone. Zone ngapi? Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Makofi na vigelegele. Kwa hiyo tuna Efeso zone, tuna Pergamo zone, tuna Philadelphia zone, tuna Laodikia zone. Baadaye tutakuwa na zone ya Sardi, tutakuwa na zone zingine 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 huko mbele ya safari. Kwa mwanzo tutaanza na hawa, tutapima kazi zao na utendaji wao huko mbele. Kwa hiyo viongozi hawa tutaanza pia na viongozi wa makanisa nyumbani ambao watakuwa wanaongozwa chini ya zoni hizi. Kutakuwa na viongozi wa makanisa ya nyumbani wakigawanyika. Baadaye tutakuwa na section mbele ya safari. Kwa hiyo viongozi hawa wa zoni watakuwa wanaongoza, watakuwa na watu chini yao ambao ni majeshi ambao tutasaidiana kufanya kazi ya Bwana. Hatimaye tutazaa. Hata kama leo unaanza na zoni ya watu wachache, usihangaike, mradi umepewa eneo la kushambulia, bila shaka mazao yatapatikana hapo. Wafuatao watakuwa viongozi wa makanisa ya nyumbani chini ya kanisa hili la Kanaani Bible Church Dar es Salaam. Wa kwanza atakuwa Elida Rafael, wa pili atakuwa Mahaleni, wa tatu Geoffrey, wa nne Imani, wa tano Chacha, atasaidiwa na mke wake. Mwingine anaitwa Christopher Mbagala, atakuwepo Doto Ndekurwa, wote wasimame. Christopher wa Mabwe Pande na Patrick, tafadhali njooni mbele hapa. Kadhalika Mpande, nyinyi kaa mkono wa kulia, wengine wakae mkono wa kushoto. Pitia hivi. Ni wataja wasimame, ni wataja wasimame. Tutakuwa na sijui mwanachuo Emedius kama ana muda. Unakuwa na free siku fulani za kwenda kutoka nje ya kambi, nje ya chuo? Mara chache chache, basi utakaa hapo ulipo mpaka baadaye. Mkae hivi sasa, hivi upande huu wa kushoto kwangu. Nyinyi viongozi wa makanisa nyumbani mkae hapa. Anyway, labda mfanye hivi, kaeni hivi, maana nikigeuka hivi nyinyi mnakuwa mkono wangu wa kushoto. Nimeeleweka? Aliyeelewa awaelimishe wengine. Nyinyi aliyeelewa huku nyuma awaelimishe wengine. Ya, nikigeuka hivi kanisa nyumbani akae kushoto, viongozi wa zone akae kulia. Nimeeleweka? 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 Haya, bado naendelea kutaja, sijamaliza. Yuko Deride anakuja hapa, yuko Faraja anakuja hapa, yuko Justin anakuja. Justin yuko kwenye kazi hapa anyway. Yuko. Amina, amina. Haleluya. Aha, haleluya, haleluya. Nafikiri nitakuwa niko sahihi bila shaka. Haleluya. Aha. Sasa hawa ndio askari tunaenda kupambana, tunataka Dar es Salaam ibadilike. Mungu anahitaji watu wachache tu kuibadilisha sehemu. Kwenye uzazi dunia inahitaji kuongezeka kwa mtu mmoja. Kampuni Haihitaji watu wengi kukua, inahitaji kiongozi tu, meneja, ili aweze kuzalisha kampuni na kusonga mbele. Wafanyakazi wengine wote wanatoka ndani ya kampuni hiyo. Amen. Kwa misingi hiyo, hawa viongozi watakuwa chini ya Askofu Robert na tutachapa kazi. Dar es Salaam inaviviringishwa. Kwa hiyo tunataka kuchapa kazi, inawezekana. Hakuna jambo gumu, mambo yote ni mepesi kabisa. Na baada ya hapa, ukiona kanisa tuna ibada mbili hapa, ujue kazi imetokana na timu hii. Tutakuwa na ibada mbili muda si patajaa mpaka hata watu tutawasogeza karibu hapa. Hapatakuwa na nafasi ya kukaa kabisa. Amen. Hallelujah. Kwa misingi hiyo, study usinjoo mbele. Maana wewe bado uko hapa sana. Lazima utumike. Asante sana. Asante sana. Sasa hawa nawawekea mikono, Mungu afanye kazi nao. Karama za Bwana zifufuke kwao. Kila mtu adhihirishe kipaji chake. Kama kimejificha, Mungu akifukue kiwe dhahiri. Mungu awape karama, anayewalani, anayewabariki. Haleluya. Sasa hebu njoo hapa, njoo mke wangu nishikie maiki. Fanya haraka.
Roho ushuke tena, ushuke Roho, shuka mahali hapa,
Aha, tunaenda hivi. Geuka hivi kanisa nyumbani, viongozi wa zone. Okay? Tunaanza huko. Nafasi yetu ndogo, ungepiga magoti.
shuka zako,
Piga magoti tu. Ili unirahisishie mimi kukuombea. Shika maiki hapa. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, watu wamekuwa viongozi, umewateua. Wanapoteuliwa na mtumishi wako, ni wewe umewateua. Wakutumikie Dar es Salaam. Wape karama, badilisha kabisa kama ulivyobadilisha Sauli. Uwezo na nguvu zao ziwe za kipekee. Anayewalani
utawale Roho
Bwana Yesu, wabariki watumishi wanapoenda kuwa viongozi wa zoni. Karama ya Bwana ifanye kazi kwao, wakatoe pepo, wakaponye wagonjwa, wakazike, wawe na heshima, hata kila mtu aogope kama watumishi wa Mungu. Anayewalani, baraka za Bwana ziwe kwenu, karama za Mungu zifanye kazi. Mungu awageuze na kuwapindua kabisa, mkamtumikie Mungu, mkang'ae siku ya mwisho. Mmepewa fursa na Bwana, mkaitumie kikamilifu. Anayewalani, baraka za Bwana ziwe juu yenu. Mungu awabariki, awainue kabisa, wageuze kazi za giza ambazo zinasimama juu yenu zishindwe. Mungu awainue na kuwageuza, mkamtumikie Mungu kwa moyo wenu wote. Anayewalani, baraka za Bwana ziwe juu yenu. Mungu awape vipaji na karama mbalimbali za kupindua mji huu katika jina la Yesu. Anayewalani, baraka za Bwana ziwe juu yenu. Mungu awageuze kabisa, mkamtumikie kwa moyo na kwa nguvu. Kila kazi za giza zipate kushindwa kabisa katikati yenu. Bwana awageuze, mkamtumikie Mungu kwa bidii. Anayewalani, baraka za Bwana ziwe juu yenu. Mungu awageuze, mkamtumikie Mungu kwa moyo na kwa bidii. Anayewalani, baraka za Bwana ziwe juu yenu. Mungu awainue, awape vipaji na karama mbalimbali, watu wawaheshimu na kuogopa katika jina la Yesu. Baraka za Bwana ziwe juu yenu, mipango ya Mungu ikamilishwe kabisa juu yenu, awabariki kiroho, kimwili, kiafya. Anayewalani alaniwe. Mungu awageuze, mkatende kazi kwa bidii, makanisa yenu yajae, zoni zijae, mkaipindue zoni Dar es Salaam katika jina la Yesu. Baraka za Bwana ziwe juu yenu. Mungu awageuze na kuwabadilisha kabisa, hata mkashangae imekuwaje, mmeweza kumtumikia hivi. Mungu awape karama ya kuona kwamba Mungu amewaitia kung'aa mbinguni. Anayewalani, Bwana wageuze, awape neema kutumika kufanya kazi ya Mungu kwa bidii. Kila ambalo ni dhaifu, uoga uishe, muwe majasiri kama simba katika jina la Yesu.
tena, shuka na uwepo wako Roho Baba, ninakungojea.
Bwana Yesu awageuze kabisa, awape kipaji, awape karama, hata Mungu mkaipindue Dar es Salaam. Yule aliyekuwa anadhania ni dhaifu, awafai kwa sababu ya hiki ama kile, kesho awaogope na kuona watu wana Mungu yuko ndani mwao. Anayewalani, tusimame juu. Makofi na vigelegele. Hayo makofi ni ya wivu. Hebu piga makofi kwa nguvu zako zote. Haleluya. Wekeni mikono juu.
Bwana Yesu, asante kwa timu hii ambayo umeichagua iende kuipindua Dar es Salaam. Kinachofanyika hapa mtu anaweza asielewe, lakini katika ulimwengu wa roho kina nguvu kubwa zaidi. Tumeshaichukua Dar es Salaam katika ulimwengu wa roho, tumeiweka chini yetu. Hakuna nabii wa uongo atakayesimama tena. Miujiza mikubwa itatendeka Kanaani. Mambo makubwa yatafanyika hapa. Watu watajua Mungu amerudia watu wake Tanzania, duniani, katika jina la Yesu. Mungu awageuze kabisa, mkaipindue Dar es Salaam, mkaipindue meza za mashetani, za manabii wa uongo, za wachawi na waganga. Watu waogope. Kila anayeleta uchawi kwenu uonekane kama maji, kama kamba inavyokatika kwa moto, kazi zake za giza zikatike hivyo. Mungu awainue na kuwabariki katika jina la Yesu. Amen.